Alright, ndugu zangu, karibu kwenye hii training. Sijui kama mnanisikia. Kila mtu ananisikia? Okay. So, leo nataka ni kushawishi wewe unayeangalia hii video, wewe uliyepo kwenye hii webinar. Nataka nikushawishi uanzishe biashara mtandaoni. Na sio kwamba nakushawishi kwa manufaa yangu, nakushawishi kwa ajili ya kwamba naamini mitandao ya kijamii imekuja kubadilisha maisha yetu. Okay? Na sitaki wewe upitwe labda kwa kuwa kuna taarifa hauna. Yaani natamani uwe na hizo taarifa zote ambazo kama mimi niko na taarifa fulani, basi at least na wewe uko nazo. Ili ikitokea umeamua ukiamua usibadilishe, labda usifanye biashara, usitumie mitandao ya kijamii kibiashara, basi iwe ni maamuzi yako, ila isiwe kwa sababu haujui. Sasa hii semina itakuwa na sehemu kubwa mbili. Sawa. Sehemu ya kwanza tutapiga story kidogo, nitakuelezea kwa nini naamini hivi tunavyokuelezea, na nitakuelezea strategy ambayo tunatumia kutengeneza pesa mtandaoni na jinsi ambavyo na wewe unaweza kufanya. Alafu sehemu ya mwisho nitakuonesha jinsi ambavyo mimi naweza nikakusaidia in case ukitaka msaada kutoka kwangu. Okay? So, itakuwa video nahisi ndefu, lakini nitajitahidi ni dive kwenye kila kitu, lakini nisifanye iwe ndefu bila sababu. Kwa hiyo kama wewe sio mvumilivu, basi video haikufai. Hii seminar haikufai, pole sana, endelea kuwa maskini. Lakini kama unataka kubadilisha maisha yako, unataka kutengeneza biashara kubwa, basi hii video inakuhusu. Na nashauri uangalie mpaka mwisho, nashauri uwe na kalamu na karatasi ikiwezekana, vyovyote vile unavyoangaliaga video za namna hii. Now, huenda pia hii sio semina yako ya kwanza. Huenda hii sio webinar yako ya kwanza, sio video yako ya kwanza wewe kuangalia mtu anaelezea jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini kama umeangalia video nyingine alafu imeshindwa kukusaidia, sio kosa lako. Watu wengi, wengi sana wapo mtandaoni wakielezea jinsi ya kutengeneza pesa, wengine hawajui, wengine hawajafanya, wanafanya tu ili wakutapeli. Cha kwanza. Cha pili, mifumo ilivyotengenezwa ya kisiasa na kiuchumi, especially kwa nchi zetu za Afrika, haijatengenezwa kwa ajili ya kutusaidia sisi tufanikiwe. Sana sana imetengenezwa kwa ajili ya kuturudisha nyuma. Na nakuelezea hivi kwa sababu nimefanya observation kubwa kwamba kwa mfano ukiangalia benki zinavyofanya kazi na serikali inavyofanya kazi, haijatengenezwa kwa ajili ya kusaidia wewe utoke kwenye umaskini. Kwa sababu ingekuwa imetengenezwa kwa ajili ya kusaidia utoke kwenye umaskini, ingeshafanya kweli kitu cha kukutoa kwenye umaskini, lakini haijafanya hivyo. Ndio maana kwenda benki ili wakupe mkopo ni lazima uwe na biashara inayokuingizia pesa, ni lazima uwe na mtaji. Serikali yenyewe inataka ujiajiri. Hata wazazi wenyewe wanataka wewe mwenyewe uwe unajiweza, kwa sababu wameshafanya kazi yao ya kukusomesha. So hata ajira, hata kitu ulichokisomea hawataki kukupa ajira huko, makampuni hayataki kuajiri kwa sababu yanataka uwe na experience. Kwa hiyo kama kweli hizi mifumo zingekuwa zimetengenezwa kwa ajili ya kutusaidia vijana, zingekuwa kweli zimeshatusaidia vijana. Lakini point blank hazijatengenezwa kwa ajili ya kutusaidia sisi vijana, na hazijatengenezwa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kwa hiyo unachobidi ufanye ni ujielimishe zaidi, ujue ni namna gani unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe. Sasa leo kwenye hii video mimi nitajaribu kwa kadri ya uwezo wangu kukusaidia, kukuelezea jinsi ambavyo unaweza ukafanya kama unataka kuwa na biashara ambayo inakuingizia pesa ili uweze kuishi maisha mazuri, kwa sababu najua pia una ndoto kama za kwangu, ndoto za kubadilisha maisha ya watu nyumbani, ndoto za kusaidia watu, ndoto za kuwa na biashara kubwa, ndoto za kuwa na nyumba kali, gari kali, japokuwa sasa hivi nina gari na nyumba na nyumba, lakini najua una ndoto hizo pia, okay? Kabla tujaendelea, basi naomba unifanyie favor moja, okay? Kama unatumia Instagram, naomba uscreenshot hichi kitu unachokiangalia hapa, alafu ukipost kwenye story yako ya Instagram, alafu unitag, okay? Screenshot hichi kitu unachokiangalia hapa, alafu unitag, alafu mimi nitarepost, okay? Itasaidia sana watu wengine ambao ningetamani waje kuangalia hii video au hii training, Waweze kujiunga na sisi leo. Okay? Kwa hiyo naomba ushare hii video pia na rafiki zako wa O-level. Ukiona imekufundisha kitu, share na marafiki zako wa O-level, share na marafiki zako wa chuo waweze kujifunza. Sasa naenda kuelezea baadhi ya vitu. Alright? Hii video inafaa kwa watu aina kuu mbili za watu. Kwanza ni mtu ambaye hana biashara na anatamani kuanzisha biashara na una ujuzi fulani lakini unataka kuanzisha biashara. Ya pili ni kama wewe una biashara alafu biashara yako haifanyi mauzo mazuri mazuri, then kwenye hii video nitakuelezea vitu unavyohitaji kufanya ili biashara yako iweze kuwa na mauzo mazuri kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa nitaiongelea Instagram kwenye title kama unavyoona, lakini sio kwamba hizi ideas ni specifically kwa ajili ya Instagram. Sababu kubwa nimeandika Instagram ni kwa sababu Instagram ndo mtandao specific ambao tunautumia sisi Zillim Digital kwa ajili ya kupata wateja na kufanya mauzo. Okay? Now, nitakuwa na mix kidogo na Kiingereza, kwa hiyo naomba univumilie. Yeah. Kama ukiwa na swali as we go, mimi nitakuwa live muda wote kwenye hii seminar, then utaweza kuacha kwenye comments, mimi nitakuja kukujibu. Alright? So, let's dive into this guys. Bila kuchelewa, bila kuchelewa, bila kuchelewesha, bila kufanya nini. Alright? So, I'm going to tell you guys a secret formula. Okay? Ya kubadilisha idea yoyote kuwa biashara ndani ya wiki 6. Na ikiwezekana hivi vitu unaweza ukavifanya ndani ya siku. Sawa. Sasa lengo kubwa la hii seminar ni kwa sababu nataka nyinyi mjiunge na mimi kwenye hii safari ya kujenga empire ya biashara au kubadilisha creativity kuwa biashara, kutengeneza profitability. Sawa. Now, kabla to dive into haya mambo, naomba nikupe story kadhaa. Alright? Tupige story kadhaa. Cha kwanza, first, I want you guys to understand one thing. The social media game has changed. Yaani mitandao ya kijamii imebadilika kidogo na imebadilika in our favor. Ukiwa na idea ya biashara, ni rahisi kubadilisha hiyo biashara kuwa pesa. Japokuwa ni simple, haimaanishi kwamba ni rahisi. Zamani wakati mimi ni mdogo, wazazi wangu walikuwa wanaamka asubuhi saa 11 na wanaenda kazini. Wanarudi saa 11 jioni, sometimes saa 1, saa 2 usiku. Hiyo ndo ilikuwa njia yao ya kutengeneza kipato. Ukiangalia hiyo money creation model waliokuwa wanaitumia, mbinu yao ya kutengeneza pesa ilikuwa ni kwamba wanasoma, wanaajiriwa na kisha wanatoa nusu ya muda wa maisha yao kuweza kupata kipato, wanafanya kazi sehemu fulani, wanalipwa. Sasa hiyo model bado inatumika sana kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi. Ukiangalia watu wengi sana wanatafuta ajira, vijana wengi wamemaliza vyuo wanatafuta ajira, na vijana wengi sana waliopata ajira ndio wameshikilia ile kwamba ndio njia yao ya mafanikio, which is probably true. Na kwa kuwa ndo traditional model, kila kijana anahisi akitumia hiyo model ndo anaelekea kwenye mafanikio, lakini hiyo sio kweli. Sio kila mtu ambaye ataajiriwa atapata mafanikio. Sana sana watu walioajiriwa wameahidiwa pensheni, wameahidiwa kuwa na financial security kwamba kila mwezi utakuwa na mshahara fulani, lakini probability ni kubwa kwamba unaweza ukafukuzwa kazi, na hata usipofukuzwa kazi basi tumeshaona wazee wanafika muda old age, lakini pensheni walizozipigania hawazipati kweli. Sio Tanzania peke yake, naongelea sehemu zote duniani. Malalamiko ya hiyo sekta ni kubwa sana. Lakini pale kijijini kulikuwa na kundi jingine la watu. Wao walikuwa na maduka sehemu moja inaitwa Nyakalembe pale kijijini kwetu. Pale pale ni Times Square yetu pale. Pale ndo kama town pale kijijini. Kulikuwa na wafanyabiashara walikuwa na maduka na frame zao zilikuwa zimeunganishwa kabisa na nyumba zao. Hawa jamaa nadhani ndo watu wa kwanza mimi kuwaona wana work from home, wanafanyia kazi nyumbani. Na kama hakuwa na kazi yoyote huyo mfanyabiashara, alikuwa anaamka asubuhi, anafungua duka na anaendelea na majukumu yake ya kila siku mpaka pale atakaposikia mteja dukani anagonga hodi. Kwangu mimi ilikuwa inaonekana ni fun, japokuwa inaonekana sio sustainable, lakini kwangu mimi ilikuwa inaonekana ni fun. Lakini huyu mtu kuongeza sustainability, akiweka matangazo nje ya duka lake na mabango nje ya hiyo duka lake, au kwenye magazeti, au akienda mbali mpaka akaweka matangazo kwenye redio, kwenye TV, vyovyote vile atapata wateja rukuki akiwa pale pale nyumbani. Sasa ina maana sustainability ya business model yenyewe inatokana na marketing strategy. Yaani ili biashara yako iweze kuwa sustainable, na nikiongelea sustainability namaanisha kila mwezi uweze kuwa unatengeneza pesa. Kwa sababu wazee wangu walikuwa wanahisi kwamba kila mwezi watengeneze pesa lazima waajiriwe sehemu, which is good, na waliajiriwa sehemu. Lakini ili kutengeneza sustainability kwenye biashara, inabidi business model yako ifocus sana kwenye marketing strategy nzuri ambayo itakuongezea wateja kila muda. Sasa nataka tuongelee miaka ya hivi karibuni. Baada ya mitandao ya kijamii kuwa na nguvu sana na wafanyabiashara wakaanza kuzitumia hizi mitandao kutangaza biashara zao, ilikuwa ni muhimu sana kila department ya marketing kuelewa namna ya kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara au kampuni au hiyo brand. Makampuni yaliyodharau sana mitandao, kipindi hiki cha mitandao yote yalikufa, lakini mengine hayakuelewa tofauti kati ya mbinu za kutangaza biashara traditional kwa kutumia TV, kwa kutumia magazeti, sawa, na kutangaza biashara kwa mtu mmoja mmoja kwenye mitandao ya kijamii, na hili tutaliongelea baadaye. Kwa hiyo kutokuelewa namna ya kujitangaza na kutangaza biashara yako inaweza ikawa kikwazo kikubwa sana kwenye maendeleo yako ya kiuchumi. Wewe kama mfanyabiashara, wewe kama kijana, wewe kama mtu binadamu, usipojua namna ya kuuza kile ulichonacho, inaweza ikawa changamoto kwako, na inaweza ikawa changamoto kwenye sustainability ya ile pesa unayoipata kila siku. Sasa nataka turudi kwenye business model ya kwanza, ile ya ajira kwanza. Ajira kwa vijana na wahitimu wa vyuo vikuu huwa zinaonekana kuwa ni njia ya kutatua matatizo ya hawa vijana, na njia yako wewe kama kijana ya kutatua matatizo yako inaonekana kama ndo solution. Tuseme hauna ajira, hauna pesa, unaona hauna future, unahisi kwamba solution yako itakuwa ni kupata ajira. Lakini ukilinganisha faida za kuajiriwa miaka hii, ajira sio jackpot tena. Sio kwamba eti ukipata ajira sasa ndo tayari ushafanikiwa. Sio kweli. Kwa sababu unawafahamu marafiki zangu wengi sana ambao wameajiriwa, wengi sana, na wao kila siku ni kuhangaika kwa sababu wanasubiri mwisho wa mwezi. Kila siku wanasubiri mwisho wa mwezi. Yaani ikishafika Jumatatu wanasubiri Ijumaa. Ikishafika tarehe 5, tarehe 10, wanaanza kusubiri tena tarehe 31 walipo tena mshahara. Now, of course ni nzuri kama unalipwa mshahara mkubwa na una matumizi madogo na unajua control your finances, lakini tumeshaona kabisa kuajiriwa sio jackpot tena. Lakini kuna suluhisho sasa, na suluhisho lenyewe ni business model ile ya pili, kuanzisha biashara ukiwa nyumbani na kujitangaza huko nje ili wateja waje wanunue bidhaa kwako na hizo huduma unazotoa waje kununua kwako. Sasa swali ambalo huenda unajiuliza ni hivi, nitauza nini? Mbona sina mtaji? Lakini jibu nitakalo kupatia ni kwamba utauza kitu chochote kile ambacho unaweza ukakiuza, hata kama hauna mtaji. Kuna namna za kufanya na nitakuonyesha hivi punde za kuweza kutengeneza biashara kubwa kwenye mtandao. Kama una ujuzi, unaweza ukafundisha wale ambao wanahitaji kufundishwa. Kwa mfano mimi ninachokifanya hapa na kufundisha, of course hii nakufundisha bure, lakini na wewe kama una ujuzi wako huko, labda unataka kunifundisha accounting, basi unaweza ukanifundisha na nikakulipa kwa kunifundisha. Kwani hapa hauelewi? Kama unaelewa ninachokifanya, basi hata wewe unaweza ukamlipisha mtu mwingine aje kwenye darasa lako. Lakini pia kama una technical skills, kwa mfano unaweza kuwa na technical skills kama kutumia Excel, unaweza ukauza hizo huduma kwa kuwatatulia watu changamoto wale ambao wanahitaji huo ujuzi ulionao. Na hata ukiwa na bidhaa unaweza kuuza ukiwa nyumbani huko huko na ukafanya delivery kwa bodaboda, mabasi na hata ndege kwa gharama za mteja. Huyu mteja si anahitaji bidhaa? Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiwa na bidhaa ya kuuza, nitaenda mtandaoni nitaitangaza, alafu mteja akiitaka atanilipa, alafu na mimi nitamfanyia delivery. Nimekuelezea mwanzo kwamba hauhitaji mtaji, lakini tuwaze unahitaji pesa, unataka pesa, unataka utengeneze pesa, alafu unataka uanzishe biashara bila kuwa na mtaji. Kama unataka kuuza bidhaa, unaweza kutafuta mtu mwingine ambaye anauza hizo bidhaa kwa bei ndogo, na wewe ukapata wateja, alafu mteja akakulipa, alafu ukamfanya ukahakikisha yule mtu ambaye ana bidhaa afanye delivery kwa huyu mtu ambaye anahitaji hiyo bidhaa, alafu wewe uchukue faida ya tofauti kati ya pesa ambayo umemtangazia huyu mteja na pesa ambayo umemlipa huyu mwingine. Kwa hiyo ukiwa na wateja wengi, basi hii tofauti ya cost of kununua mzigo na cost ya kumuuzia huyu mteja, ile tofauti ikiwa kubwa, then unaweza ukatengeneza pesa. Lakini sasa sitaki to dive kwenye hilo jambo sasa hivi. Nataka nikupe mfano wa mtu mmoja anaitwa Karen Shubi. Yeye amesoma Bachelor of Science kwenye Human Nutrition chuo kikuu cha SUA. Mwaka 2019 alimaliza na GPA yake nzuri tu, lakini alikosa ajira. Ikabidi atumie hii business model. Na sasa hivi kwenye biashara yake anatengeneza pesa nyingi kuliko hata daktari wa moyo. Lakini sasa kuna changamoto hapa. Njia pekee ya wewe kufanya hivyo, kutengeneza hiyo biashara kubwa namna hiyo mtandaoni, kwenye hizi zama za mitandao ya kijamii, njia pekee ya wewe kutengeneza biashara kubwa namna hiyo ni kujenga uaminifu. Na sio rahisi kujenga uaminifu. Watu watanunua, watu wataweza kununua kwako kama wanaamini kwamba kweli utawatatulia changamoto walizonazo, au hiyo bidhaa unayouza ipo kwa jinsi unavyoitangaza, au itawatatulia changamoto kama kweli unavyosema. Lakini kwa bahati nzuri tunaelewa customer psychology, tunaelewa saikolojia ya mteja, na njia pekee ya kujenga uaminifu kwa mteja ni kutangaza biashara yako kwa mtu mmoja mmoja. Hapo nahisi tumeelewana. Yaani nikitangaza biashara yangu mtandaoni nakuwa namtangazia mtu mmoja mmoja, kwa sababu mtu mmoja ndiye atakayeona content. Hakuna sehemu ambayo wapo watu wengi labda kwenye TV ndio wanaangalia tangazo kwa pamoja. Nakuwa namtangazia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ili niweze kujenga uaminifu kwa mtu mmoja, inabidi nijue customer psychology, nijue namfikiaje huyu mtu, namshawishije huyu mtu mmoja mmoja, namshawishi vipi aweze kununua kutoka kwangu. Lakini kwa bahati nzuri, kama nilivyokueleza, tunaelewa customer psychology, na jinsi ili uweze kujenga uaminifu kwa mteja inabidi utangaze kwa mteja mmoja mmoja. Ndio maana kama ukikutana na watu barabarani wakakusimamisha wakakutangazia kitu kimoja, una uwezekano wa kumwamini kwa sababu huyu mtu anakutangazia wewe peke yako. Hatangazi kama tangazo la kupiga kelele la kutangazia watu 10,000. Na njia pekee hapa ni muhimu. Sasa nataka unisikize kwa makini. Njia pekee ya kuweza kumvutia mteja mmoja mmoja na kujenga uaminifu kwake ni kuitangaza biashara yako kisayansi na kumsaidia huyo mteja kutatua changamoto zake kwa ubunifu. Sasa hii process sio rahisi, sio ngumu, lakini pia sio rahisi, na ndo tutadive in kwenye hili jambo. Lakini tunajua sote kwamba ndo tuna dive sasa kwenye tunaanza sasa kazi. Entrepreneurship. Sawa, ujasiriamali ni creative window ya kutatua changamoto za watu na kuwa rewarded na kuzawadiwa kwa wewe kutatua changamoto za watu. Yaani ukiwa mjasiriamali siku zote, mjasiriamali ni mtu ambaye mwisho wa siku kama akikazana na ujasiriamali wake, mwisho wa siku waga maisha yake yanakuja kuwa mazuri, kwa sababu jamii waga inawazawadia wajasiriamali, inawalipa wajasiriamali kwa kutatua changamoto zao. Kwa hiyo wewe unabidi uwe mjasiriamali ili uweze kuja mtandaoni na kutengeneza pesa nyingi sana. Yaani kama unataka kutengeneza zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, inabidi uwe mjasiriamali. Na tunaelewa mjasiriamali alivyo. Na hapa nitakuelezea kadhaa kwa sababu personally mimi binafsi nimekuwa mjasiriamali kwa muda mrefu. Personally, nahisi mimi ni mjasiriamali toka nikiwa mdogo. Anyway, nataka nikuoneshe baadhi ya vitu hapa. Mimi nikiwa chuo nilikosa mkopo. Na hapo ndipo nilijua kumbe kila mtu anaweza kuwa mjasiriamali kama analazimika kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo probability ipo kwamba wewe haujaamua kuanza kutengeneza pesa, Kwa sababu hakuna pressure ambayo inakulazimisha kutengeneza pesa. Mimi nilivyokuwa chuo nilikosa mkopo. Na kukosa kwangu mkopo, nyumbani walikuwa wazee hawawezi kutuma hela kila siku. Walikuwa wasingeweza kunitumia pesa. Mzee wangu hana ajira, mamangu ni nesi, anamhudumia mama, anamhudumia baba, anamhudumia bibi, babu, ndugu zake, wadogo zangu, dada yangu. Yaani anahudumia kila mtu kwa mshahara wake wa nesi, wa kuwa nesi. Alafu ananilipia tena ada ya chuo, alafu kweli anitumie boom kila siku na nimekosa mkopo. Hiyo ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo ilinilazimu yani nije kuwa mjasiriamali. Yani ilikuwa haina kwamba niwe mjasiriamali, hapana. Yani njia pekee iliyokuwa imebaki ni mimi kuwa mjasiriamali. Na wewe siku ukijiweka kwenye pembe za ukuta, ukijiweka kwenye pembe za nyumba ukasema jamani, hakuna kuondoka mpaka utafute namna ya kutengeneza pesa, na kuhakikishia utaishia kuwa mjasiriamali. Sasa mimi binafsi nilikuwa chuo, nilikuwa nasoma Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness. Na tangia mwaka 2019 nikiwa mwaka wa kwanza, kwa kuwa nilikosa mkopo, nilijaribu biashara nyingi. Na biashara zozote nilizojaribu zilinipelekea kuanza kufanya graphics design. Kama unavyoona hapa, nilianza kuuza sabuni za maji, kutengeneza sabuni za. Hii ndio siku tulikuwa tuna launch sabuni za maji. Hapa tuko bwenini, kama unavyoona hapa tuko bwenini. Mimi na crew yangu hapa. Hii siku tunakuja kulaunch biashara yangu kubwa. Ujasiriamali wangu mkubwa wa sabuni za maji. Hapo sabuni na nili moja nilikuwa nauza si buku, si buku mbili. Nitakuonesha hivi punde tangazo nililotengeneza. Lakini kipindi hicho nilivyoishia kuwa graphics designer, nitakuja kuelezea nilivyokuja kuwa graphics designer. Wateja wangu wengi walikuwa ni wafanyabiashara. Mpaka sasa hivi wateja wangu wengi ni wafanyabiashara. Kwa sababu sasa hivi hatufanyi tena graphics design, tunafanya marketing. Tunasaidia wafanyabiashara waweze kupata wateja kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kipindi hicho wateja wangu walikuwa ni wafanyabiashara. Kama sasa hivi. Kazi yangu ilikuwa kuwasaidia wateja wangu mimi waweze kujenga brand zao mtandaoni zenye muonekano mzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa natengeneza visual identity. Nilikuwa visual identity expert. Na niliishia kuwa visual identity expert badala ya kuanza biashara nyingine na kuhitaji kupata wateja kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa ilinibidi nijikuze mwenyewe personally. Mimi mwenyewe nijikuze. Kwa hiyo nikaamua kusoma marketing na mwisho wa siku sasa ninafanya marketing, kazi yangu kubwa ni marketing kupitia Zillim Digital. Na tutazungumzia Zillim Digital hivi punde. Lakini hapa nimeweka video hii kuonesha kipindi ambacho nilikuwa najaribu kujenga hii biashara yangu. Maisha yangu yalikuwa haya. Maisha yangu yalikuwa ni haya. Yaani nilikuwa muda wote nashinda nafanya tafiti, nafanya research mtandaoni. Ni biashara gani zinafanya kazi? Ni biashara gani, watu gani wanatengeneza pesa? Ni business model gani zinafanya kazi? Ni business model gani zinakataa mtandaoni? Ni business model gani ambazo zitakuletea faida ndani ya muda mfupi? Ni business model gani zinafanya kazi lakini sio sustainable? Maisha yangu yalikuwa ni haya. Unaona kabisa hii ni zamani. Na nilikuwa mpaka na rasta bado. So unaniona kabisa. Anyway, lakini sasa hivi kazi yangu kubwa ni kuwafundisha wafanyabiashara waweze kutangaza biashara zao mtandaoni. Nawafundisha namna ya kutangaza biashara zao, nawafundisha namna ya kuongeza engagement, nawafundisha tu vitu vingi. Lakini pia wengine naenda mbali mpaka kufundisha timu zao jinsi ya kuwahudumia wateja. Kwa sababu process nzima ya wewe kufanya biashara ni kuweza kuhakikisha umemridhisha mteja, umemfikisha mteja kunako kule ambako anataka kwenda mteja. Kama anataka bidhaa yako imsaidie kitu fulani, mteja wako anataka hivyo, na hakuna kitu kingine, hakuna shortcut. Lazima utafute namna ya kufanya ili mteja wako aweze kupata hiyo huduma ambayo umemwahidi. Na kwa hiyo kazi yangu kubwa ni hii sasa hivi. Kazi yangu mimi kuwafundisha wafanyabiashara na kuwapa semina kama hizi, na wananilipa vizuri kwa sababu kitu ninachowafundisha kinawasaidia. Kwa mfano hii session moja, hichi kitu sijawahi kuambia watu. Hii session waga sipendi kutaja pesa pesa kwa sababu unajua Tanzania waga tuna roho mbaya mbaya sana. Hii session moja nilipwa shilingi 700,000 kufundisha hii session ndani ya dakika 45. Yaani kufundisha wafanyakazi waweze kuhudumia vizuri wateja na nini, customer service pamoja na jinsi ya kuhandle wateja. 700,000 ndani ya dakika 45. Kwa hiyo ndani ya siku moja. Na hii hata sikujiandaa kwa sababu najua cha kufanya na nina experience na hii kazi. Okay? Lakini sasa hivi mtandaoni pia nawafundisha wafanyabiashara. Nawafundisha wafanyabiashara kuanzisha social media campaigns, kutengeneza content na kila kitu ambacho wanahitaji kuweza kuwavutia wateja, kumvutia yule mteja mmoja mmoja. Sasa mara nyingi sana mtu akiona mtu anafanya hiki anasema, ah, huyu jamaa anafundisha watu kutengeneza pesa. Yeye mbona hajawahi kuhangaika kutengeneza pesa? Ngoja nikuoneshe. Hizo sio zile, hii biashara nayoifanya sasa hivi haikuwa biashara yangu ya kwanza. Na kama nilivyokuelezea, nilianza na biashara ya kutengeneza sabuni. Na nimeshakuonesha hapa ndo siku tuna launch sabuni. Lakini hili lilikuwa ni tangazo langu la kwanza mwaka 2019. Sasa wewe unaliona ni tangazo baya, ila mimi naona hatua kuelekea kwenye matangazo mazuri. Kwa hiyo lita hii 0.5 nusu lita nilikuwa nauza shilingi 1000. Alafu lita moja na nusu nilikuwa nauza kwa shilingi 3000. Okay? Nilikuwa nauza kwa shilingi 2500. Sawa? Badala ya 3000. Yaani ilikuwa ni offer hii. Hii ndio ilikuwa offer yangu. Kwa hiyo watu walikuwa wananipigia simu, wananipata na waenda na wachukulia na wapelekea sabuni. Lakini sasa kutengeneza hili tangazo kulinifanya nitake hili, kwa sababu hili tangazo ndio lilisababisha nianze kupata wateja. Kila muda nilipokuwa nalibadilisha hili tangazo ndio naanza kuona tofauti kati ya nature ya wateja nao wapata. Kwa hiyo ikaanza kunionyesha kwamba jinsi unavyotangaza biashara yako inakuonesha, inakuletea aina tofauti tofauti za wateja. Sasa nikaanza kufanya graphics design, nikajicraft vizuri na nilivyo nikajicraft vizuri kama unavyoona. Mwisho wa siku niliishia kwanza kufanya graphics design kwa sababu nilianza kutengeneza matangazo mazuri na biashara yangu nilikuwa naita Codads, na haya ndio yakaja kuwa matangazo yangu. Kwa hiyo ukiangalia tofauti kati ya tangazo langu la kwanza, kama tuseme, kama ulinicheka kama ulinicheka, ukiangalia tofauti kati ya tangazo langu la kwanza nililolitengeneza kuwavutia wateja mtandaoni na matangazo yangu mengine ambayo nilikuwa sasa nilivyokuwa pro, nikaanza kuwatengenezea watu, nikawa na vyama vikawa vinanitafuta niwatengenezee matangazo, baadhi ya kukiwa na baadhi ya events wanataka nitengeneze matangazo ya events, nitengeneze matangazo ya events. Wafanyabiashara wa jewelry, wafanyabiashara wa aina zote walikuwa wakinitafuta na watengenezea matangazo makali. Matangazo kabisa limekaa limewaka moto. Okay? Sasa hii hapa ndo imenipeleka mpaka hapa nilipo, kwa sababu hii kazi yangu mimi ni kama nilijikuta nimepata kitu ambacho napenda kukifanya, kukaa kwenye laptop kutengeneza na nili design usiku kucha mpaka napata design. Sasa hivi kazi yangu ni kucraft matangazo mpaka tangazo lililofanya kazi. Sasa baadhi ya biashara ambazo nilifanya, ambazo ndo ninachokuambia kwamba unaweza kuanzisha biashara bila kuwa na mtaji. Moja ya hizo biashara ni hii hapa. Hii biashara ninayoenda kuonyesha sasa hivi, nilianzisha biashara hii bila mtaji. Sikuwa na hata shilingi 100. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kutangaza, kupata wateja na kuhakikisha kwamba delivery system ipo ya wateja kupata kile kitu wanachokitaka. Sasa hii ndio ilikuwa account yangu ya biashara. Nilikuwa naita Burger Benefits. Kwa hiyo pale Morogoro kulikuwa na sehemu watu wanatengeneza baga. Mimi natangaza huko vyuoni Jordan, Mum, Sua pamoja na Mzumbe. Alafu watu wananipigia simu, wakinipigia simu naweka order, natafuta order, naenda kwa wale watu wenye restaurant wenye hizi baga, bodaboda wangu anaenda anachukua zile baga alafu anawapelekea hawa watu. Bodaboda nilikuwa namlipa shilingi 2000, alafu mimi nilikuwa nabaki na tofauti, nilikuwa nabaki na ile margin. Kwa hiyo unakuta kwa siku nilikuwa napata wateja 10, 15, 20, siku mbaya watu 10, watano, range kati ya watu 10 mpaka watu 20. Sasa tukisema on average watu 10 na kila baga nilikuwa nauza kwa shilingi 5000, ina maana kwa siku nilikuwa natengeneza shilingi 50,000. Ina maana nikiangalia 40% margins hapo nakuwa natengeneza almost shilingi 2000 kila baga, mara 10,000 nilikuwa natengeneza shilingi 20,000 kila siku. Kwa hiyo rate yangu ya kupata wateja ilikuwa inatokana na matangazo yangu. Na matangazo yangu yalikuwa ni makali kama unavyoona. Tangazo kali kabisa ili unaweza ukahisi kabisa hii ni restaurant kubwa. Kumbe ni kijana yuko bwenini anatengeneza tangazo, alafu anapata order, anatengeneza pesa kwa sababu hana mkopo, analazimika kuwa mjasiriamali. Sawa. Now, kwa hiyo nahisi kwa hivi vyote nilivyokuonesha, nahisi mimi nina qualify kukuelezea haya mambo yote ambayo nitakuelezea leo. Lakini kabla sija dive kwenye vitu ninavyotaka nikuelezee, nataka tuangalie basics za biashara, basics za uchumi. Huenda unazifahamu, lakini nitataka tujadili pamoja. Kama kuna sehemu ambapo nitakuwa nimeacha basi utanielezea kwenye comments, lakini nataka tujadili baadhi ya vitu. Mimi nimesoma uchumi, kwa hiyo hivi vitu ambavyo tunaenda kuvizungumzia hapa ni vitu kidogo ambavyo Lakini nataka unitegee sikio vizuri ili niweze kuelezea sababu kwa nini, ili niweze kupa motivation ya kuanzisha biashara. Kwa nini unalazimika kuanzisha biashara? Okay? Mwanzo nimekuelezea kwamba mifumo ya nchi ilivyotengenezwa, mifumo ya kisiasa na kiuchumi ilivyotengenezwa, haijatengenezwa kwa ajili ya wewe kuwa na mafanikio. Haijatengenezwa kwa ajili ya wewe kufanikiwa. Kama ulishakuwa na huo wasiwasi, basi uko sahihi, kwa sababu uchumi ulivyotengenezwa umetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba, ngoja nikuelezee baadhi ya mambo. Okay? Ngoja nikuelezee uchumi ni nini. Tuongelee vitu basic kwanza. Uchumi ni economy. Sawa? Ni neno ambalo linamaanisha kila kitu ambacho kinahusika kuanzia kwenye uzalishaji, production ya huduma au kutengeneza huduma, kutengeneza bidhaa, matumizi ya ile huduma na distribution ya hizo huduma na bidhaa zote sokoni ndani ya nchi. Huo ndio uchumi mzima. Sawa? Kwa hiyo uchumi ukiwa mzuri, ina maana kuna mzunguko mzuri, kuna afya nzuri ya huo mzunguko wa huduma, bidhaa na production na kila kitu na distribution system ya huduma na bidhaa kwenye soko. Sawa? Huo ndo uchumi. Ukisikia uchumi ni mzuri, ina maana kila kitu kinaenda vizuri. Walaji wana afya nzuri na wanunuaji wana afya nzuri, wazalishaji wana afya nzuri, producers kama sisi wafanyabiashara, na wateja wana afya nzuri kiuchumi naongelea. Yaani wana pesa, wana nini, wana kila kitu cha kuweza kununua na consume. Hapo ina maana uchumi ni mzuri. Lakini kuna sehemu kubwa mbili za uchumi. Kuna macroeconomics na microeconomics. Macroeconomics nauita uchumi mkubwa, na nikiita uchumi mkubwa nimerubuni hilo neno, huenda ndo anaitwa hivyo kwa Kiswahili, lakini macroeconomics ni ule uchumi ambao wewe hapo huwezi yani hauwezi kuhusika kubadilisha huo uchumi. Yani wewe huwezi. Yani macroeconomics inaangalia uchumi kama uchumi, yani uchumi mzima wa nchi. Kwa hiyo tuna analyze vitu vikubwa sana kwenye uchumi. Tunaongelea uchumi mzima. Tunaongelea kama national income, yani ile income ya taifa. Okay? Kimo cha malipo cha taifa, vitu kama hizo. Yani vitu ambavyo wewe huwezi kuvibadilisha. Yani watu pekee wanaweza kubadilisha hivi vitu ni serikali au ni bunge. Tunaangalia mambo ya employment, ajira, na tunaangalia inflation, tunaangalia price level, tunaangalia vitu sasa hivi vinauzwa kwa gharama gani. Hiyo ni uchumi. Hiyo huwezi kubadilisha hata piga wa garagaza. Sasa hii level ya uchumi ni level ambayo inaonesha jitihada za serikali kuokoa maisha yako. Sawa? Japo mahesabu ya namna ambavyo macroeconomic efforts zinakuwa na msaada kwako ziko very biased sana, na sometimes zinakuwa very political. Ngoja nikupe mfano. Wewe ukiajiriwa, sawa, serikali inafurahi kwamba imepunguza unemployment. Lakini usipoajiriwa, japokuwa serikali haitofurahi kwamba haujaajiriwa, lakini inafurahi kwamba imepunguza government expenditure, kwa sababu ikikuajiri si lazima ikulipe. Ndio, isipokuajiri inasema hey, tumefanya kazi kubwa sana mwaka huu, tumepunguza matumizi ya serikali. Kwa sababu ingekuajiri si lazima ikulipe. Isipokuajiri ina maana imepunguza government expenditure. Kwa hiyo either way serikali haiumii. Lakini nataka tuongelee kwenye macroeconomics, kwenye microeconomics. Excuse me. Tuongelee microeconomics, uchumi mdogo. Sasa microeconomics ina focus kwenye matendo ya mtu mmoja au mzalishaji. Yaani mtu mmoja mmoja, yani watu binafsi kama mimi na wewe. Hiyo ndo microeconomics. Je, una pesa ya kula leo? Hauna. Microeconomics inakugonga. Okay? Umenunua chakula unachokitaka? Hauna. Una pesa? Hapana. Una uwezo wa kununua nini? Na kitu gani? Yani pale ulipo pale. Pale ndo tunaangalia sasa. Hiyo ndo microeconomics, uchumi mdogo. Na uita uchumi mdogo. Lakini pia tunaangalia uchumi wa biashara au uchumi wa kampuni au uchumi wa viwanda. Kwa sababu kiwanda ni unit moja. Yaani ukiwa na biashara, duka lako, ile duka lako ni entity moja. Tunaangalia pesa iliyoingia, pesa iliyopotea, tunaangalia matumizi, tunaangalia vitu vidogo vidogo ambavyo kwenye uchumi wa taifa hatuvihesabu hesabu, lakini kwenye uchumi mdogo ni muhimu sana. Kwa hiyo hizi hapa tunaangalia dynamics zilizopo kati ya wauzaji na wanunuaji. Usijali, usijali. Yaani tutarudi tena kwenye kwa nini uanzishe biashara. Usijali kabisa, wewe relax. Kwa hiyo tunaangalia dynamics kati ya wanunuaji na wauzaji. Tunaangalia labor na wages. Tunaangalia okay, ulivyofanya kazi umelipwa kiasi gani? Okay?
Hii sio national income. Tunakuongelea wewe kama mfanyakazi, ulivyofanya kazi, leba yako uliotoa ina thamani kiasi gani? Sawa. Okay? Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo wewe binafsi, wewe kama individual unavyofanya maamuzi kwenye ule muda ambao hauna kitu, hauna vya kutosha, hauna pesa, unafanyaje maamuzi? Sawa? Pale ni sehemu muhimu sana. Na ile sehemu tunaangalia jinsi ambavyo wewe binafsi unavyofanya maamuzi. Ule muda ambapo hauna pesa za kutosha, hauna mali za kutosha, hauna vitu vya kutosha. Tunahakikisha kwamba tumeangalia effects za matumizi na distribution ya resources ulizonazo, mali ulizonazo, kila kitu ambacho uko nacho, jinsi ambavyo unakitumia. Tuseme una shilingi 10,000 sasa hivi, unaitumia kwenye nini? Na hicho kitu ulichokifanya, kwa sababu ukishatumia pesa yako sasa hivi, kuna opportunity cost, yani kuna pesa ambayo, yani ulivyonunua chips sasa hivi, ina maana umeachana na nguna, umeachana na ugali. Sasa tunaangalia faida iko wapi? Je, ni bora umechukua chips au ni bora ungechukua nguna? Sababu huenda nguna ingekuongezea, ingekufanya uende kwa muda mrefu ukiwa hauna njaa. Sasa chips umeshapiga, hela yako 10,000 yako ishaisha. Haya sasa umebaki tena kwenye kuangalia, kuhesabu paa, kuhesabu dari. Umenunua bando. Ulivyonunua bando ina maana hujanunua chakula. Sasa ina maana unaamua, okay, ninunue bando au nile? Ninunue bando au nile? Ninunue bando au nile? Unaanza kurusha shilingi kuona ikitokea kichwa. Ni hatari. Okay? Sasa nataka tuelewe kwanza kabla sijakuelezea, ili uweze kushinda kwenye microeconomics, yani uweze kushinda kwenye uchumi wako binafsi, ni lazima uelewe siri za mchezo. Kuna concept moja inaitwa game theory, itabidi uifuatilie. Lakini nataka uelewe kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha, inabidi uelewe siri za mchezo. Inabidi uelewe siri za mchezo. Na leo nitakuelezea siri za mchezo, nitakuelezea rules of the game. Rules of the game zinasema hivi. Nitazisoma polepole, nataka unielewe. Ili kuwa mshindi katika mchezo, ni lazima uucheze huo mchezo. Huwezi kucheza mchezo, huwezi kuwa mshindi wa mchezo ambao hauuchezi. Sasa ili ushinde huu mchezo, ni lazima uucheze. Huwezi kushinda mchezo ambao hujaucheza. Yaani wewe, kwani wewe ni Jehova Shama? Hapana, hapana. Kama wewe sio Jehova Shama, mchezo utakao ushinda ni lazima uwe umeucheza. Cha kwanza. Cha pili, ili ushinde mchezo ni lazima uelewe mchezo unavyochezwa. Kwa sababu ni vigumu kucheza mchezo na kuushinda kwa bahati mbaya. Haiwezekani. Yaani haiwezekani ukaingia kwenye mchezo, hauelewi sheria za mchezo, hauelewi mchezo unavyochezwa, alafu eti ukaushinda. Haipo. Yaani hiyo wage inatokea mara moja ndani ya sijui semester 10. Yaani sikiza. Ili ushinde mchezo ni lazima uelewe mchezo unavyochezwa. Sheria ya tatu ya mchezo ni ili ucheze vizuri huo mchezo ni lazima uwasikilize makocha zako au uangalie wanaoucheza. Ukishajua jinsi mchezo unavyochezwa, ili ucheze vizuri lazima usikilize makocha zako, kwa sababu hata Ronaldo anajua namna ya kucheza mpira, anajua namna ya kucheza mpira, lakini lazima asikilize makocha wake, lazima, kwa sababu makocha wanauona mchezo kwa njia ambazo mtu mwingine hawezi kuelewa mchezo. Yaani wanaelewa sayansi ya mchezo. Wewe kama mchezaji kazi yako ni kufocus kwenye mchezo, sio kujifunza kuhusu mchezo. Kazi yako ni kufocus kwenye jinsi unavyocheza mchezo. Kocha kazi yake ni kuhakikisha mchezo unachezwa vizuri na anaelewa mchezo unavyochezwa. Okay? Kwa hiyo ili uweze kucheza vizuri ule mchezo, wasikilize makocha zako na uangalie wanaoucheza. Kingine, lazima ujue kwamba unacheza mchezo. Ili uweze kushinda mchezo, ni lazima ujue kwamba unacheza huo mchezo. Hiyo ni sheria namba 4. Haiwezekani all of a sudden ukashinda mchezo ambao ulikuwa hujui kama unaucheza. Haiwezekani. Yaani ndugu yangu, hiyo haipo. Yaani kama unataka ushinde mchezo, lazima ujue kwamba wewe huo mchezo unaucheza. Yaani ndani ya huko kwenye mchezo sasa hivi. Yaani haiwezekani ulikuwa unaendelea na mambo yako alafu watu wanasema, "Ha, umeshinda mwanangu." Umeshinda nini? Umeshinda mchezo. Ulikuwa haujui kama mchezo unachezwa. Ulikuwa hujui. Sheria ya tano ni kwamba, sheria ya tano ya kushinda mchezo ni kwamba Lazima ucheze mchezo ulio ndani ya uwezo wako. Labda kama wewe ni Daudi na unashindana na Goliathi. Lakini kama unataka uende uweze kushinda mchezo, lazima ucheze mchezo ambao uko ndani ya uwezo wako. Uweze kutoka hapa ukaenda kuwa daktari alafu haujasoma medicine. Huwezi kuenda huko ukaajiriwa kama daktari haujasoma medicine. Kama kweli unataka kuwa daktari na kutibu watu, basi inabidi utafute namna ya kujiwezesha wewe kuweza kucheza huo mchezo. Okay? Huwezi kutoka hapa ukasema bana, mimi bana nataka nifike chini ya bahari. Nataka ufike chini ya bahari. Ndio, unajua kuogelea? Hapana. Utafikaje chini ya bahari? Najua cha kufanya. Haina noma, haina noma. Hiyo sheria ya 5 ya mchezo. Ili uweze kucheza mchezo vizuri, hakikisha umecheza mchezo ambao uko ndani ya uwezo wako. Sheria ya 6 ni ili uwe na nafasi kubwa ya kushinda mchezo, cheza mchezo unaoufahamu vizuri. Sawa? Yaani kama wewe una focus kwenye ushindi, angalia mchezo unaofahamu vizuri. Kama wewe uko vizuri kwenye jambo fulani, angalia namna ya kuleverage hilo jambo kuweza kushinda kwenye hilo jambo. Unavyocheza zaidi mchezo unazidi kuuelewa vizuri. Kwa hiyo ukicheza mchezo unaoupenda utaweza kushinda. Hiyo ndio sheria ya 6. Sheria ya 7 ni kwamba ukicheza mchezo unaoupenda, sheria ya 7 ya mchezo sasa hiyo. Ukicheza mchezo unaoupenda ni vizuri zaidi kama huo mchezo unakulipa vizuri. Kwa hiyo kama ukicheza mchezo unaoupenda afu huo mchezo haukulipi vizuri, unaweza ukaendelea kucheza. Hii ndio maana sheria iko namba 7 huko, haikukatazi kucheza mchezo. Lakini inabidi utafute namna ya kufanya huo mchezo ambao unaucheza vizuri ukulipe pia vizuri. Yaani umonetize huo mchezo unaojua kucheza vizuri. Other than that ni hasara. Ni hasara ya wewe. Kwa nini unacheza mchezo alafu unaucheza tu alafu haukulipi vizuri? Yaani kwa nini? Kwa nini? Sio vema, si vema. Sheria ya 8 inasema ukipoteza kwenye mchezo, sheria ya 8 ya mchezo sasa hiyo. Sheria ya 8 ya mchezo inasema hivi: ukipoteza kwenye mchezo, angalia usipoteze sana. Hapo tunaongelea risk management. Mchezo wote unaocheza, biashara yoyote unayoifanya, ukipata hasara haina shida. Sometimes hiyo ni kitu cha kawaida kwenye biashara. Take risk, kuna downside. Lakini hakikisha umefanya risk management. Usicheze mchezo alafu ukazidi tu, yani wewe ndo unapoteza, yani wewe tu ndo napenda huu mchezo. Huu mchezo mimi ndo naujua sana. Kisa umefuata sheria zote, lakini umekuja kwenye risk management ni sifuri. Haiwezekani. Kwa hiyo ukipoteza kwenye mchezo usipoteze sana. Sheria inayofuata ya mchezo, hii sheria namba 10 ya mchezo ni kwamba kama hutaki kufanya kitu usikifanye. Yaani kwenye mchezo kama hutaki kufanya kitu fulani usikifanye. Hiyo ni haki ya kimchezo. Kwenye mchezo kama hutaki kufanya kitu basi hautaki kufanya kitu. Hatuwezi tukakulazimisha ufanye kitu. Hatuwezi tukakulazimisha ufunge. Umeona kabisa una nafasi ya kufunga lakini hautaki kufunga. Basi hamna mtu anayekulazimisha. Kwa hiyo hiyo ni sheria mojawapo ya mchezo. Hakuna mtu anayekulazimisha kufanya jambo. Kama hutaki kufanya jambo, you can bet it on your life na kusema kwamba hili jambo sitaki kulifanya, silifanyi, piga ua garagaza. Sawa? Kwa hiyo una haki ya kimchezo ya kutokufanya kitu ambacho hutaki kukifanya kwenye mchezo. Sheria ya 11 ya mchezo. Leo nawapa sheria za mchezo zote, zote. Sheria ya 11 ya mchezo ni kwamba ukipata nyenza. Ukipata leverage kwenye mchezo, itumie leverage. Yaani kwa mfano kama una pesa ya kuweza kutumia, kwa mfano unafanya biashara, una pesa ya kuweza kufanya matangazo, tumia hiyo pesa kufanya matangazo. Kama hauna na unajua kuongea sana, kutengeneza content za kukuletea wateja, tumia hiyo. Kama una gari, tumia gari kwenye content zako uone kwa namna moja ama nyingine. Tumia gari kufanya delivery, tumia gari kutafuta, kutumia wateja, kupata wateja. Kama una nyumba, tafuta sehemu kwenye hiyo nyumba uifanye ofisi yako. Yaani hiyo ndo leverage yako. Kama unaweza kuimba vizuri, tumia nyimbo kupata wateja. Kama unaweza kuruka somersault, tumia somersault kuvutia watu.
Hiyo ni leverage. Yaani kuna sababu kwa nini Mungu amekupa hizo leverage ambazo uko nazo. Na hiyo ni sheria ya mchezo. Kama una leverage unaruhusiwa kuitumia. Hiyo ni cheat code. Ni kama huko unacheza GTA halafu unajua cheat code. Kwa nini usizitumie? Kwa nini usitumie hizo tricks? Tumia tricks. Unaruhusiwa kutumia tricks. Okay? Yes. Hiyo ni sheria ya 11 ya mchezo. Sheria ya 12 ya mchezo inasema discipline ni universal ingredient. Discipline ni universal ingredient. Kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye mchezo inabidi uwe na discipline, inabidi uwe na nidhamu. Inabidi uwe na nidhamu. Na nikiongelea nidhamu siongelei shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndio tabia njema. Hapana. Naongelea discipline. Yaani kama umeamua kesho unaamka, unatengeneza, unafanya, una practice kitu fulani, hakikisha umeamka hiyo huo muda unafanya hicho kitu. Hata uwe unataka uwe hutaki, hakikisha unafanya hilo jambo. Sawa? Yaani huwezi kutaka matokeo mazuri ya mchezo alafu unataka yajilete bila kuweka nguvu, bila kuwa na discipline. Na huu ushauri nakupatia huku nikijipatia hata mimi. So, yani discipline ni muhimu kwa kila mtu. Discipline ni muhimu sana kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ajira, kwenye mchezo wowote unaocheza. Discipline ni universal ingredient. Sheria namba 13, na hii ni sheria ya mwisho, ni own your craft. Own your craft. Yaani vitu vyote ambavyo uko navyo, vitu vyote ulivyovitengeneza, kila kitu ambacho ni cha kwako, una kimiliki na kitumia jinsi tunavyotaka. Kimiliki. Sawa. Kama una style ambayo unaweza ukaja nayo ya kucheza mchezo, tumia hiyo style, imiliki hiyo style. Kuwa proud kwamba una hiyo style. Yes. Kama una kitu ambacho uko nacho ambacho ni unique, kimiliki, hicho ni kitu chako. Kama kuna kitu ambacho umekitengeneza, kama una sanaa unavyoitengeneza, miliki hiyo sanaa yako, penda hiyo sanaa yako, penda hayo mawazo yako, hiyo ni craft yako. Hizo ndizo sheria, simple rules of the game. Na ziko simple. Okay? By the way, hizi rules nilikuja nazo kichwani, sikuzikuta sehemu. Okay? Sasa swali ni je, hapa ninaongelea mchezo gani? Hapa naongelea kwenye hii context. Hizi sheria unaweza kuzitumia kwenye mchezo wote. Lakini hapa naongelea sheria za uchumi. Kama unataka kushinda kwenye uchumi, lazima uelewe uchumi, lazima ujue mchezo wa uchumi, lazima uelewe kila kitu ambacho unahitaji. Sasa hapa nimekuonyesha baadhi ya vitu hapa. Okay? Kwenye uchumi kuna watu watatu ambao ni wachezaji watatu. Siku zote uchumi una wachezaji hao watatu, makundi matatu ya wachezaji. Sawa. Kuna producer, kuna consumer na kuna serikali. Hawa watu watatu. Sawa. Sasa hii sehemu ambayo nataka, hii sehemu nataka unielewe vizuri. Kila mchezaji ana faida, yani ana vitu ambavyo ana enjoy kwenye mchezo. Kila mchezaji hapa ana vitu ambavyo ana enjoy kwenye mchezo. Na wale ambao kwa Kiswahili kuna wachezaji watatu kwenye mchezo. Kuna wazalishaji, kuna walaji, watumiaji yani wazalishaji, naongelea wazalishaji wa huduma, wa bidhaa, yani watu ambao ni wafanyabiashara wanaoleta vitu sokoni. Alafu kuna walaji, wale ambao wanakuja sokoni kupata vitu, kula vitu, kutumia tu vitu. Hawaleti chochote sokoni. Hawa wanatengeneza vitu, wanakula vitu tu. Alafu kuna kundi jingine la wachezaji tunaliita serikali. Serikali ndio hawa watu ambao kazi yao nao wana kazi yao na tutaziongelea hivi punde. Sasa tumuongelee producer hapa. Producer kazi yake ni kutengeneza huduma na ana bidhaa na kuzileta sokoni. Okay? Huyu kama unavyoona hapa, huyu jamaa yeye akitengeneza huduma au bidhaa, sawa, anakuja anamuuzia huyu consumer. Consumer ni mlaji, mtu anayetumia, mtumiaji. Huyu mlaji, sawa, huyu mlaji kazi yake ni kupurchase, kununua, kutoa pesa na kununua hizi bidhaa ambazo ametengeneza huyu producer, sawa. Lakini sasa huyu jamaa ndo faida yake pekee, yani huyu consumer ndo kitu pekee anachopata kutoka kwenye huu mchezo.
Lakini kitu kingine ambacho anapata ni faida zinazopata kutoka kwa serikali. Kwa mfano serikali ikileta maji, serikali ikileta umeme, sijui serikali ikileta ikitengeneza barabara, huyu consumer ndo anavyofaidika hivyo tu. Lakini sasa producer ana burudani yake moja. Huyu producer anapata pesa yote anayoweza kutoka kwa consumer. Consumer akija sokoni anaondoka bila pesa, lakini anaondoka na vitu ambavyo producer katengeneza. Sawa. Serikali on the other side, hakuna sehemu ambayo serikali inaumia. Hakuna. Yaani wewe piga huwa garagaza. Siku zote ukishindana na serikali, wewe ndio utaumia. Wewe ndio utaumia. Lakini huu mchezo una loopholes. Kama nilivyokuambia huko mwanzo, sheria za mchezo hizi kuna sehemu ambapo zinakupa faida. Lakini na hapa kuna maeneo ambayo wewe unaweza ukatumia huu mchezo unaoendelea kwa faida yako kwa kutumia huu mchezo. Sasa tuje hapa. Kati ya hawa watu watatu, wewe sio serikali, kumbuka. Wewe either ni producer au ni consumer. Kwenye haya makundi matatu kuna namna mmoja wapo unaweza ukafaidika. Kwa sababu wewe ukiwa producer unabidi ulipe kodi kwa serikali. Sawa. Lakini bado na consumer analipa kodi kwa serikali. Na japokuwa consumer analipa kodi kwa serikali, huyu consumer hamna sehemu ambapo anaingiza pesa sehemu yoyote, hamna. Namna pekee ya yeye kuingiza pesa ni akija kwako wewe producer akaomba ajira, anapata wages, anapata mshahara na analipa tena kima cha chini. Analipa kima cha chini. Kwa hiyo wewe unabidi uwe producer, na ukiwa producer kazi yako wewe ni kwamba serikali itafanya kadri inavyoweza. Kwa sababu serikali ndo kazi ya serikali. Yaani hii ndo kazi ya serikali. Sawa, kazi ya serikali ni kuhakikisha imespend hizi tax ambazo imekusanya kwenye vitu ambavyo vina facilitate wewe kama producer uweze kuongeza huduma zako ziweze kuenda kiurahisi. Inafanya facilitation. Kwa hiyo labda kwenye barabara, sawa, kwenye barabara, tax cuts, kufanya sijui vitu vyote ambavyo serikali inabidi ifanye kwa ajili ya kuhakikisha wazalishaji wana maisha mazuri. Kwa hiyo huyu producer anafanya anavyoweza alete vitu sokoni. Huyu consumer anachukua vitu kutoka sokoni, alafu producer anapata faida. Sasa kama unataka kutengeneza pesa, lazima ujiunge kwenye hili kundi la hao maproducer ili ucheze mchezo kwa upande wa producer. Ukicheza mchezo kama sasa hivi unavyocheza, kazi yako ni kula, kunywa na kulala, kula, kunywa na kulala, itakuwa ni changamoto. Na kumbuka, ukiwa umeajiriwa, hii ni point muhimu sana. Ukiwa umeajiriwa, wewe kwenye huu mchezo wa uchumi unapocheza, unacheza kama consumer. Unacheza kama consumer kwa sababu wewe unamfanyia kazi producer na anakulipa wages. Nimesema. Kama unataka kuniwinda, niwinde, lakini nimesema. Lakini ukianzisha biashara, ukiwa mjasiriamali, wewe unakuwa producer, kuna kitu ambacho unaleta, suluhisho unaleta au huduma unaleta kwa ajili ya kumtatulia changamoto huyu mtu. Sawa? Na yeye anakulipa na serikali inakupa benefits na unalipa kodi obviously hivyo. Sasa kuwa mzalishaji ndio mlango wako. Tafuta bidhaa ambayo inahitaji, tafuta bidhaa au huduma ambayo ina uhitaji mkubwa, kisha leta kwa jamii, uza. Sasa changamoto kwenye huu mchezo utakayokutana nayo, changamoto kubwa hapa ni saturation. Kwamba kuna competition kubwa sana nchini kote. Watu wanauza bidhaa, bidhaa zote unazofikiria kuuza, kuna mtu anauza mapochi, mabegi, mikoba, majinzi, socks. Yani competition ni kubwa sana. Yani ukija, yani kama unamuingilia mtu mbele anakuambia, "Ah, huyu atoke bana." Ah, tena mtu mwenye pua kubwa hivyo. Haiwezekani. Lakini sasa kuna kundi kubwa la watu duniani waga wanatajirika kila kukicha, nikiwemo mimi obviously. Bidhaa zetu sisi hazina competition kubwa. Tunajua kutofautisha na watu wengi wanahitaji huduma zetu. Cha pili, cha tatu, wateja wetu wako tayari kabisa kulipa pesa yote kwa ajili ya kitu tunachokiuza. Cha nne, tunahusika kwenye mchezo kiurahisi kabisa kwa sababu hatuna vizuizi katika uchumi duniani. Yaani tuna low barriers of entry. Biashara zetu ndizo zimeleta mapinduzi duniani katika sekta zote za teknolojia, sanaa, elimu, afya na hata biashara nyingine zote. Sasa hawa watu wanauza nini au sisi tunauza nini? Sisi ni watu wajasiriamali. Tunauza huduma, tunauza ujuzi, tunauza ushauri. Kwa hiyo kama unataka kuanzisha biashara na hujui cha kuleta, Angalia kitu gani ambacho unaweza ukawashauri watu fulani na wakakulipa. Okay? Yaani kwa mfano wewe kama unajua kupiga somersault vizuri, unaweza ukaanzisha mtandaoni. Tuseme naongelea somersault, yaani naongelea kitu kidogo as kidogo as somersault. Tunasema unajua kufanya somersault vizuri kuliko watu wote pale kijijini. Unaweza ukatengeneza account mtandaoni, ukawa wewe ndio unawafundisha watu kufanya somersault, wanakulipa wanaotaka kuwa watu wacheza somersault vizuri. Sasa huenda wewe akili yako labda kama ni ndogo, unaweza ukahisi somersault hazilipi, labda haujawahi kulipwa. Lakini watu mtandaoni wanalipwa kwa kufanya maonesho hayo. Na wewe ukiwaonesha watu ambao hawajui kufanya somersault na wanatamani kufanya somersault kwamba unaweza ukalipwa ukifanya somersault, lakini waje kwako uwafundishe na uwafundishe kufanya somersault, wanaweza wakakulipa. Na mafunzo yoyote yale unayotaka kuyatoa mtandaoni, nakushauri yasiwe chini ya shilingi 200,000. Yaani kama unataka kufundisha kitu kwa watu, fundisha 300,000, 400,000, 200,000, yani ndio wataithamini yale mafunzo yako. Kama hawataki basi watafute mwalimu mwingine. But anyway, nataka tuongelee sasa hapa. Badala ya kuuza bidhaa, tunashauri wateja wetu sisi. Yaani badala ya kuwauzia hao wacheza somersault labda nguo za kufanyia somersault, unawashauri, unawafundisha. Okay? Tunachowafanya ni tunawasaidia kufanya maamuzi sahihi, tunawarahisishia kazi na maisha, lakini pia tunajenga nao uhusiano, uhusiano wa kibiashara na urafiki na uhusiano wa karibu. Lakini pia tunatatua changamoto zao na wanatushukuru sana na wanatulipa vizuri. Sababu hiki ndio kitu muhimu, unataka wakulipe, lakini hutaki kuja kwenye kufanya biashara mtandaoni. Upasi kuja kwenye mtandaoni kufanya biashara kama vile umekuja kutafuta pesa. Inabidi uje kutatua changamoto za watu badala ya kuwauzia kitu au kutaka wakuletee pesa. Unawashauri, unawasaidia kufanya maamuzi sahihi. Unawarahisishia maisha, unawafundisha, unawasaidia, unakuwa na impact. Kwa hiyo unawasaidia kutatua changamoto, wanakushukuru sana na wanakulipa vizuri. Na mwisho wa siku Mungu anakubariki. Obviously. Sasa kwenye microeconomic competition kuna factors ambazo zina affect, yani zinakuathiri wewe ukija kama mtu wa namna hiyo. Sawa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuathiri hapa. Cha kwanza ni kwamba product features. Sawa. Cha kwanza ni kwamba tuangalie, okay, hichi kitu unachokiuza kina sifa gani? Sawa. Cha kwanza. Cha pili, wauzaji ni wangapi wanaofanya hiyo biashara? Watatu ni barriers of entry. Kuna vikwazo gani? Je, unahitaji vibali vya kufanya hiyo biashara? Lakini kushauri mtu hakuhitaji vibali. Kwa mfano mimi nikija na kushauri kuanzisha biashara, unadhani nahitaji vibali? Sihitaji vibali. Labda kama wewe hauniamini, which is fine. Lakini kama unataka kweli ushauri, nitakushauri bure. Lakini kwa kuwa wewe umechukua ushauri wangu na umeupenda, ukiwiwa kwamba bana, okay, jamaa amenishauri kitu kizuri na amenisaidia, ngoja nimlipe ushauri wake umenisaidia. So unanilipa. Hey, ndio biashara inayofanya kazi. Kitu cha nne ambacho kina affect competition ni information availability. Kama kuna bidhaa fulani ipo China lakini wewe haujui kama ipo, ni vigumu wewe kujua kama kuna competition au hiyo biashara inauzwa cheaply sehemu fulani. Lakini pia location. Kwa biashara zetu za Tanzania, competition inaweza ikawa kubwa kwa sababu watu wengi wanawaza kufanya biashara ya aina moja. Kila mtu anauza pochi, kila mtu anauza mabegi, inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo wakati unachagua biashara ya kwanza, hivi vitu inabidi uviconsider. Na at the end of the day, nakushauri tena, kama una ujuzi basi urudi kwenye, tuseme kama una ujuzi kwenye jambo, unaweza ukaanzisha biashara ya kuuza huo ujuzi au kutoa huduma yenye huo ujuzi. Cha kwanza. Cha pili, kama tuseme una degree, na hapa ndo narudi kwa vijana wenzangu wenye degree, marafiki zangu wenye degree, ndugu zangu wenye degree, na wewe unaangalia hii video, unaangalia hii seminar, kama una degree, unaweza ukabadilisha hiyo degree yako kuwa biashara. Na ndio hichi kitu chote ambacho nataka nikuelezee. Unaibadilisha kuwa biashara kwa kufanya hivi vitu vyote ambavyo tumeviongelea. Unaangalia biashara yako unaweza ukatoa huduma gani na unakuja unazitoa hizo huduma. Sasa ukifanya hivyo, mwisho wa siku kila mwezi ukiendelea kwenye biashara yako, kila mwezi ukiwa consistent, ukiwa focused, ukiwa na discipline, utakuja kupata wateja, na ukipata wateja utakuja kuanza kutengeneza pesa nyingi. Yaani watu wataflow kiasi kwamba watu watakuja kuomba msaada kiasi kwamba hawawezi kuacha kuja kuomba msaada, na watakulipa kwa sababu unawasaidia. Sasa nataka nikupe mfano wa mtu mmoja. Huyu mtu ni mteja wangu. Huyu mteja wangu anaitwa Karen Shubi Victor.
Okay. Yeye alianzia kuanzia sifuri. Alianzia sifuri na kazi yake kubwa ni anatoa elimu ya lishe na afya kipindi cha ujauzito, anatoa mafunzo juu ya maandalizi ya siku ya kujifungua na anatoa elimu ya unyonyeshaji. Na sio kwamba hichi kitu amebuni kutoka kichwani, amekisomea. Amesoma chuo SUA, amepata degree ya human nutrition, akatengeneza hii biashara yake, ndio hii. Sasa kama kitu hujakisomea, unaweza ukajipa muda wa kupata ujuzi wa hicho kitu, kwa sababu kila kitu kipo bure mtandaoni. Sawa? Kila kitu kipo bure kabisa mtandaoni. Kipo bure kabisa mtandaoni. Kama unataka kujifunza jinsi, tuseme kwa mfano, tuseme kuedit video, unaweza ukajifunza kuedit video leo ndani ya mwezi. Uhitaji kwenda chuo kujifunza kuedit video. Of course ukienda chuo kujifunza kuedit video, utakuwa video editor. Lakini probability ni kubwa sana kwamba ili uweze kupata mafanikio kwenye hilo jambo lazima uwe na experience nalo, lazima ulifanyie kazi ili uweze kupata yale matokeo. Sasa huyu mteja wangu, of course, yeye the good thing ni kwamba kasomea, kasoma, kaona okay, sina ajira, naweza nikafanya biashara gani? Akaanzisha hii biashara. Kwa hiyo tumeanza, huyu mteja wangu tumeanza sifuri, sasa hivi tumeanza sifuri, na bahati nzuri hii screenshot nilikuja kugundua kwamba hii screenshot nitakuja kuitumia pale ambapo alikuwa na followers 40,000. Sasa hivi ana followers zaidi ya 60,000 na ngapi leo. Tukiangalia kwenye account yake ya Instagram, tuangalie account yake ya Instagram hapa. Okay. All right. Okay. All right. Account yake ya Instagram hii hapa. Sasa leo sasa hivi hapa tunavyoongea ana followers 69,600. Okay? 66, 69,600. Au wote ni followers. Okay? Now, kwa hiki kipindi sasa ndo hiki kipindi ambacho nimechukua hii screenshot ndo ni miezi miwili mitatu iliyopita. Hapa ndo nilipogundua mifumo ambayo unaweza ukatumia kutengeneza biashara ndani ya muda mfupi. Kwa sababu mimi kazi yangu si kuwasaidia wateja kuanzisha biashara mtandaoni. Kwa hiyo mimi nawatengenezea mifumo ya wao kuweza kutangaza biashara zao, kupata wateja. Sasa ukiangalia huyu unaweza ukahisi labda hizi jinsi alivyotengeneza account yake, content na nini, unaweza ukahisi mimi nimemtengenezea, lakini sio kweli. Hivi vitu vyote anatengeneza mwenyewe. Content zote hizi anatengeneza mwenyewe. Content zote unazoziona hizi kazitengeneza mwenyewe. Mimi sijahusika kwenye hili jambo. Labda sometimes tukikutana na mshoot baadhi ya video na vitu kama hizo, kwa kuwa ni mteja wangu mpendwa. Lakini vitu vyote ametengeneza mwenyewe, na huwezi biashara inayoendelea hapa yeye ndo anaijua. Mimi mwenyewe siwezi kuelezea kinachoendelea hapa. Siwezi, kwa sababu na biashara hii it's one very big business. Okay? Na so far ameshasaidia watu zaidi ya 10,000. Nikiongelea yani watu labda walo washauri, waliowapa ushauri, waliofaidika kutokana na ushauri wake, walioingia kwenye madarasa yake wakajifunza na mwisho wa siku wakapata wakatengeneza biashara, ni watu zaidi ya 10,000. Kwa hiyo wewe ukipiga mahesabu minimum kwa kila mmoja 10,000 amepata kiasi gani cha pesa, utaona kabisa kwamba si haba. Hata ukiweka shilingi, yani hata ukiweka shilingi 10,000 bado si haba. Hata ukiweka shilingi 50,000 tena ndo si haba kabisa. Okay? So kutoka 40.2 mpaka 69,600, hivi vyote vimehappen ndani ya muda mfupi baada ya sisi kugundua mbinu za kutumia yeye kuweza kuwavutia wateja na kutengeneza content ambazo zinavutia wateja na kuwashawishi wateja waweze kununua. Okay? Now, sasa hivi anauza bidhaa, kwa sababu ukishafika hii sehemu ambapo biashara yako ni kubwa, then unaweza ukatengeneza bidhaa, kutengeneza hizi bidhaa. Hii ni kama chai. Ni product moja ya chai ambacho anaweka wajawazito wanatumia hiki chai, kinawasaidia kupunguza maumivu na vitu kama hizo. Na hizi bidhaa zote kazi design kutokana na kwamba anajua, ana experience na anachokifanya. Na hii ni milk booster, wamama wajawazito ambao wamama waliojifungua ambao wanakosa maziwa kipindi cha wakishajifungua, then yeye amewatengenezea hii bidhaa, wakinywa maziwa yanaanza kutoka. Na ametumia bidhaa natural, sijui korosho, sijui vitu gani, anajua mwenyewe alivyotengeneza. Ukisoma hii bidhaa itakuelezea. Sasa mimi aim yangu ni kuonesha what is possible. Na hivi vyote hajaanza na mtaji wa hata shilingi 100. Kwa hiyo usije ukasema sina capital. Basi haina shida.
Haina shida. Sasa nataka nikuoneshe average sales za wateja wangu mimi nao wafundisha kuanzisha biashara na kukuza biashara mtandaoni. Average sales ni milioni 10 kwa mwezi. Yaani kwa mwezi wanatengeneza shilingi milioni 10. Sasa napoongelea mauzo ya shilingi milioni 10 kila mwezi, yanaonekana kwamba ni impossible. Mtu mwingine anaona kama huyu anadanganya bana, milioni 10 haiwezekani. Kwa kuwa labda maisha ni magumu mitaani na vitu kama hizo, lakini mtandaoni sio hivyo. Mtandaoni kuna pesa. Mtandaoni kuna pesa kwa sababu una deal na mteja mwenye changamoto kabisa na unamuuzia huyo mteja. Lazima aje kununua kama kweli unaenda kumtatulia changamoto yake. Sasa nataka nikupe vitu kadhaa ambavyo ukiachana na evidence za hawa watu ambao wameanzisha biashara na wengine ambao nitakuonyesha hivi punde. Nataka nikuoneshe baadhi, nataka nikuelezee concepts tatu zitakazorahisisha kutengeneza biashara inayokutengenezea milioni 10 kwa mwezi kila mwezi. Sawa? Kama unafanya biashara systematically, unafanya biashara kisayansi mtandaoni. Hizi concepts nilipojifunza, nilijifunza darasani obviously, kwa sababu mimi marketing nimeisoma, actually nimeisoma nikiwa Marekani na siombi msamaha kwa hilo. Okay? Hizi concepts tatu zilinisaidia mimi niweze kuamini kwamba hivi vitu vinawezekana, mpaka wateja wangu nikawasaidia kutengeneza mifumo inayowasaidia kutengeneza hii pesa. Hizi concepts tatu zilinisaidia kuelewa. Ya kwanza ni conversion rates. Conversion rates ni kipimo cha asilimia ya watu walioona tangazo. Kwa mfano, tuseme watu walioona tangazo kama wakiwa 10,000, ni watu wangapi kati ya wale 10,000 watanunua? Sasa ukitumia statistics au ukipiga mahesabu ukitaka kujua ni kiasi gani cha wale watu, ile idadi ya watu watakaonunua kwa wale watu walioona tangazo, zile tunaziita conversion rates. Hiyo namba waga ipo mtandaoni. Yaani kila mtandao una hiyo namba. Sawa? Lakini pia kila biashara ina hiyo namba. Sasa hiyo namba itafanya kazi endapo utakuwa unajua namna ya kutangaza biashara yako vizuri. Utakuwa unaelewa wateja wako na unajua namna ya kuwafikia. Sawa? Hiyo concept ya kwanza. Ya pili, upselling. Ku-upsell. Ukishapata wateja unaweza ukawauzia vitu vingine zaidi. Kwa hiyo kama wewe unafundisha watu samasoti, natoa mfano. Kesho wakishakuja ukawafundisha samasoti, kesho unaweza ukawauzia nguo za kutumia kipindi cha samasoti, ukawauzia vinywaji vya kutumia pale ambapo wanafanya samasoti, wasijue labda wapate afya nzuri wakiwa wanafanya samasoti zao, something like that. Inatokana na ubunifu wako. Okay? Hiyo ni upselling. Cha tatu ni user generated content. User generated content ni content ambazo zinatengenezwa na wateja wako. Okay? Yaani kwa mfano mimi ukiniuzia kitu afu nikatengeneza video nikikushukuru, ile content itakusaidia zaidi kupata wateja. Sawa? Kwa hiyo combination ya hizi concept itakusaidia wewe kupata wateja zaidi. Lakini sio hivi vitu peke yake. Na ndio maana wengi wenu mkileta biashara mtandaoni mnadhani kwamba it's just about kuwa na social media account, lakini sio kweli. Unahitaji kuelewa kabisa hao watu unaotaka kuwauzia wana mahitaji gani. Hayo mahitaji hakikisha ni mahitaji halisi, na kwa nini wanunue kutoka kwako. Itabidi ujenge imani. Trust, itabidi ujenge trust. Sasa nataka nikuelezee kwa nini biashara nyingi sana waga zinafeli. Nataka nikuelezee kwa nini biashara nyingi zinafeli na jinsi ambavyo system yetu ambayo tumeitengeneza sisi ya Zillim Digital inafanya kazi na jinsi ambavyo inafix hiyo changamoto. Wafanyabiashara wengi hawajengi biashara. Unajikuta una focus sana kwenye kupost mtandaoni bila structure, bila strategy, bila kitu ambacho kinakufanya kwa nini umepost video? Hakuna sababu. Kwa hiyo hicho kitu kitakufanya ufeli kwenye biashara. Cha kwanza. Cha pili, kutokuelewa soko na wateja. Hauelewi mahitaji ya wateja na hali halisi ya wateja kiuchumi, kisaikolojia na hata mahitaji yao halisi. Huwezi kuuza bila kuelewa kwa kina kabisa wateja wako. Utaishia kushindanishwa na washindani. Sababu nyingine kwa nini biashara yako inafeli ni kwa sababu hauna sales process. Unajikuta hauna njia ambayo wateja wako unawapitisha kuweza kuwauzia, wala hauna njia ya kufanya mauzo kwa makundi tofauti ya wateja. Unataka tu watu wote mtandaoni waje kununua kutoka kwako. Haiwezekani.
Lazima uwe na sales process. Mwingine unakuta ana fail kwa sababu hajachagua vizuri kundi la wateja wa kuwahudumia. Of course, mimi kundi langu la wateja ninaowahudumia wengi ni wa vijana wenye degree, wanataka kuanzisha biashara, wabadilishe degree zao kuwa biashara, na wafanya biashara pia wenye biashara, na wasaidia kuanzisha biashara mtandaoni na kuongeza mauzo. Sasa kundi la kwanza hawana pesa, they are broke. Na ndio maana nilianzisha hii biashara kwa sababu nataka niwasaidie. Lakini kundi la pili wana pesa, ni wafanya biashara na watanilipa kwa sababu washajua jinsi ambavyo biashara yangu inafanya kazi. Nimewasaidia wafanya biashara wenzao waweze kuongeza mauzo, kwa hiyo watakuja kwangu kunitafuta kwa ajili ya msaada na ushauri. Sasa wewe unajikuta umechagua niche ambayo sio profitable kwa sababu tu unajisikia vizuri. Sasa hiyo itakufanya biashara yako isipate faida na itafeli kwa sababu mwisho wa siku hautofanya mauzo, hautopata wateja. Kwa hiyo chagua niche ya au section ya soko ambayo unahisi kabisa utaiweza na utaihudumia vizuri na unahakikisha kwamba iko profitable kweli, watakupa pesa. Maana mimi ninachofanya kazi sana ni kwamba nafanya kazi na graduates, tunatengeneza biashara, alafu then bado naendelea kuwapatia huduma zangu akishajenga zile biashara. Okay? Sababu nyingine kwa nini biashara yako inafeli mtandaoni ni kwa sababu haujaset na kuoptimize mitandao yako ya Instagram pamoja na WhatsApp kwa ajili ya kuifanya ikae kibiashara. Unajikuta unatumia Instagram kwa ajili tu ya kupost, lakini haujaiweka kibiashara kiasi kwamba mtu akija anaona okay, huyu mtu anafanya kazi gani? Nifanye nini ili niweze kumpata? Content zake hizi zinaongelea nini? Na structure ya content iko vizuri. Haujaset mitandao yako, haujaioptimize kabisa. Mwingine unakuta anafeli kwenye biashara yake mtandaoni kwa sababu haujui kutengeneza content ambazo zinavutia wateja. Haujui kutengeneza content ambazo zinamvutia huyu mteja na kumshawishi na kujenga imani kwake kwamba utamsaidia. Lakini pia unajikuta mtu mwingine hajui, anatumia vibaya tools za mitandao. Okay? Unakuta mtu ana Canva hajui kuitumia. Na hata kama unakuta mwingine hajui kabisa kuhusu hizi tools ambazo zipo kwa ajili ya kusaidia biashara zifanye kazi. Okay? Lakini mwingine unakuta biashara yako inafeli kwa sababu hauna mbinu ya uhakika ya kupata wateja. Hauna customer acquisition strategy, hauna mbinu kabisa ya kuacquire wateja wako. Unajikuta pia you don't know how to close sales kwa kutumia WhatsApp. Kwa sababu WhatsApp ni sehemu nzuri sana ya kuclose sales. Okay? Now, by the way, hivi vitu vyote tunavifundisha kwenye madarasa yetu na nimekuachia link ipo kwenye description kama unataka kujiunga kwenye madarasa yetu. Okay? Lakini pia unajikuta unauza products na unauza commoditized business. Yaani ukiuza bidhaa, unajikuta ukiuza bidhaa, changamoto ya kuuza bidhaa hii hapa. Bidhaa zina margins ndogo. Sawa? Bidhaa zina margin ndogo. Na nikiongelea margin, naongelea tofauti kati ya bei ya wewe kununua hizo bidhaa na kuziuza, aka faida. Ndio maana wauzaji wengi wa bidhaa mtandaoni wanahangaika kupata wateja. Cha pili, kwa nini waga sishauri sana watu wauze bidhaa? Ni kwa sababu ili upate faida na kuuza bidhaa, ni bora utafute bidhaa kula ambako inauzwa bei ndogo sana. Ndio maana wafanyabiashara wengi sana wanaenda China kununua bidhaa. Ya tatu ni kwamba ili uuze bidhaa na utajirike nazo, inabidi uuze in volume, uuze bidhaa nyingi sana. Yaani wauzie wateja wengi kwa wakati mmoja. Ndio maana wafanyabiashara wengi Tanzania wanahangaika mtandaoni, hawapati wateja. Sasa bidhaa nyingi sana pia zina competition kubwa. Ukiuza bidhaa labda kama umeibuni mwenyewe na isiwe na sehemu nyingine ambako inauzwa, unakuwa una ushindani mkubwa sana. Ukiuza pochi una ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo pale ambapo ushindani unakuwa mkubwa, mteja ndo anakuwa anapanga yeye mwenyewe anunue wapi. Ndio maana wauzaji wengi Bongo wanaouza bidhaa ni wengi na wote hawapati utajiri kutokana na kwamba kuna competition kubwa. Ya tano ni kwamba watu wanaouza ujuzi au huduma wanatengeneza on average mara 10 zaidi kuliko wanaouza bidhaa. Kwa mfano wewe ukiuza hizo huduma zako za ushauri, ukifanya consulting au kama unauza huduma, basi ina maana kama mteja mmoja wa bidhaa anakupa 20,000, let's say unauza viatu, unauza kwa 20,000, then mtu anayeuza huduma au elimu kwenye hiyo sekta, labda yeye ni designer wa mavazi, anapata mteja mmoja kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo huyu anatengeneza mara 10 zaidi kwa sababu anauza ujuzi, anauza huduma.
Kwa hiyo kama ndo kwanza unaanza na unataka kutengeneza pesa nyingi mtandaoni ndani ya muda mfupi, usiuze bidhaa, kwa sababu utahitaji capital kuuza hizo bidhaa, na pia delivery system inakuwa ni changamoto. Labda utumie mbinu yangu niliyoifanya kule ya kuuza baga, kwenda kuongea na hao watu, ukipata wateja then hao watu wanafanya delivery kwa huyu. Sasa kwa kuwa wewe ni mbishi, kama ukilazimisha kabisa kuuza bidhaa, basi itabidi utumie zillim Servicification System. Hii ni system ambayo tunaifundisha kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa. Tunawafundisha kubadilisha hizo bidhaa, kuzibadilisha kuwa huduma. Anakuwa anauza bidhaa ndio, lakini haijakaa kama bidhaa, imekaa kama huduma, ili kweli aweze kupata wateja wa kudumu na aweze kufanya mauzo ya muda mrefu. Okay? Lakini pia hakikisha pia unatumia zillim Growth Community Marketing System ambayo ni njia pekee ambayo itakusaidia kutengeneza biashara yako na kuuza bidhaa kwa faida. Hivi vyote tunavifundisha kwenye madarasa yetu. Na I don't know. All right. Ningeingia details lakini siku nyingine. All right? Kwa hiyo structure ya system yangu ambayo nimeitengeneza iko designed kabisa specifically kwa ajili ya wewe unayetaka kuuza biashara mtandaoni na kufanya audience engagement. Sasa system yetu hii hapa inatatua changamoto zote zile ambazo nimekuelezea pale, ambazo zitakufanya biashara yako iwe mbaya, inakutatulia zote. Okay? Lengo letu kubwa ni kukusaidia wewe kama mjasiriamali, kama entrepreneur, zile kazi ambazo zingekuhangaisha wewe kuzifanya au zingehitaji zifanywe na watu wengi ili biashara yako iboom, sawa, unaweza kuzifanya mwenyewe kwa urahisi kabisa na kwa effectiveness kubwa, sawa. Lakini sababu kubwa kwa nini tumetengeneza hii system ni kukusaidia wewe usiweze kutumia gharama kubwa kwenye kuajiri watu, sawa, ili unless umeshatengeneza pesa nyingi sana, then hizi kazi unaweza ukazifanya mwenyewe, lakini ukitengeneza pesa nyingi sana unaweza ukadelegate hizi kazi kwa watu wengine. Sasa hivi vitu vyote ambavyo nimekuelezea vinaweza kufanya biashara yako ifeli, vyote tunaweza kuvitatua kwa kupitia program. Kupitia zillim tunakuaga na program. Hii program ni ya wiki 6. Na ndani ya wiki 6 tunakusaidia, tunakufundisha namna ya kutengeneza biashara ndani ya wiki 6. Tunakuwa na wewe kwa wiki 6 huku ukitengeneza biashara na sisi. Yaani biashara yako tunakuwa pamoja kwenye kujenga biashara ndani ya wiki 6. Ukiwa na wazo lako la biashara ndani ya wiki 6 tunahakikisha limekuwa biashara. Kwa hiyo sasa nataka nikuonyeshe roadmap ambayo unapitia. Tunawapitisha wateja wetu. Cha kwanza ni kwamba wiki ya kwanza tunafanya idea validation na market research. Tunataka tuelewe kama biashara yako, hilo wazo lako lina demand. Sawa. Wiki nzima tunafanya tafiti, tunachunguza mtandaoni, tunaangalia washindani, tunaangalia kila kitu ambacho kinahitajika kwenye kuprove kwamba okay, biashara ni kila. Cha pili, wiki ya pili ni kwamba tunafanya brand positioning na messaging. Tunatengeneza jinsi ambavyo tunataka brand yako iwe. Tunatafuta the right language ya kutumia kucommunicate ile value. Tunatumia lugha gani kuwasiliana na wateja wako? Kwa sababu hiyo kitu ni muhimu sana. Wiki ya tatu na ya nne ni kubuild digital presence. Kwa hiyo wiki ya tatu na ya nne pale, then tunaanza kuset up mitandao ya kijamii, kujenga brand assets na kutengeneza basic systems kwa ajili ya wewe kuanza kupata wateja. Wiki ya tano tunaanza kufanya engagement na kuattract wateja wako. Sasa hapa ndo tunatumia hizo tactics za organic growth na customer attraction kuvutia wateja ili tuweze kuwapata hawa wateja. Na wiki ya sita tunatengeneza sales funnel. Sales funnel ndio hiyo sales system ambayo nilikuwa nakwambia mwanzo ya kubadilisha watu ambao ni followers wako kuweza kuwa wateja ambao wananunua. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kuhustle zaidi, wana speed nzima, ukishaingia kwenye program zetu unaweza ndani ya wiki moja unaweza ukawa ushafika kwenye kufanya kutengeneza sales funnel mpaka kupata wateja wa kwanza kwenye biashara yako. Okay? Sasa tuna na makundi matatu ya wateja, makundi kadhaa ya wateja wangu. Sasa na makundi mawili ya wateja wangu. Cha kwanza, kuna kundi A. Huyu ni mtu ambaye kama ni wewe sasa, basi wewe ujue unaweza ukafaa, unafaa kuwa mteja wangu. Kundi A ni kijana ambaye yuko driven, professional na yuko passionate kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo vinamata. Yaani kwenye maisha wewe unawaza kwamba natamani sana nitengeneze kitu fulani ambacho kitabadilisha maisha ya watu. Nitengeneze kitu kikubwa, nitengeneze biashara kubwa ambayo sio biashara ya kawaida kwamba kila mtu anayo, kila mtu yani kuuza nguo, kufanya nini, a a. Yaani kitu fulani ambacho ni unique, kitu ambacho kitanifanya niwe special. Kwa hiyo lazima uwe kitu utafaa sana uwe ambitious, uwe open minded na uwe tayari kujifunza. Mtu wa aina hiyo wewe utakuwa ni partner wangu mzuri sana kwenye kujenga biashara. Sawa?
Mtu wa pili ni mtu ambaye ni creative thinker. Wewe kama ni una mawazo ya kibunifu na una jicho la fursa, jicho la opportunity, unatafuta namna ya kutransition kutoka kwenye njia za kawaida za kutengeneza pesa kwenda kwenye digital entrepreneurship, kwenda kwenye kutengeneza biashara ambayo yani biashara haina stress, ni biashara ambayo ipo tu, unataka kuleta ideas into life, basi wewe unafaa kuwa partner, unafaa kuwa mteja wangu, unafaa kuwa kujiunga na sisi. Sasa whether unataka kujifunza kutoka kwangu au unataka tujenge pamoja hiyo biashara, intention yangu mimi ni kukusaidia wewe genuinely kabisa, yani intention yangu ni kukusaidia, na vyovyote vile ambavyo labda huduma zangu, ukiona gharama za huduma zangu, yani malipo ya wewe kunilipa kwa hizo huduma zangu, sitaki hicho kiwe kikwazo kwa nini mimi na wewe hatufanyi kazi. Lakini pia kama unataka nikujengee au nikutengenezee biashara yako nzima, au mimi na wewe tushirikiane kujenga biashara, vyote hivi tunaweza kufanya pamoja. Lengo langu mimi ni kujenga biashara 100. Na kama unatamani kujifunza lakini hauna wazo la biashara, mimi ninaweza kabisa kufanya partnership na wewe kujenga biashara, au naweza kujenga biashara na nikakupa hiyo biashara uisimamie na uimiliki, tuweze kuwa partners kwenye hiyo biashara. Hivi vyote vinawezekana. Hizo zote ni open options ambazo tuko nazo hapa Zillim Digital. Sasa you can become my business partner na tujenge biashara kubwa pamoja, mimi na wewe. Na hii ndo proposal yangu kubwa kwako. Nataka kutumia hii system ambayo nimeianzisha kujenga biashara nyingine 100 kama biashara yangu hii Zillim Digital za kuwasaidia wafanyabiashara. Sio specific kwamba inafanya kitu kile kile. Biashara aina tofauti tofauti. Hizi zote nitakuonesha kama ukija kujiunga na sisi, na nitakuonesha baadhi ya vitu vingine zaidi, lakini nataka nijenge biashara mfano wa Zillim Digital kama hii biashara yangu, biashara kama ya pregnancy nutrition, biashara hii hapa ambayo nimekuonesha, hii hapa ya huyu, okay, hii, okay, na biashara kama EHB Suits. EHB Suits huyu ni moja kati ya clients wangu, yeye anauza suit, lakini unaona kabisa yeye anatoa huduma ya kusaidia watu ambao wanataka kuwa na muonekano mzuri kwa kutumia suit, anawasaidia. Lakini pia mteja wangu mmoja wapo pia ni lishe kwa mtoto na afya. Huyu yeye anatoa huduma ya lishe kwa watoto. So mimi lengo langu ndio hilo, kukusaidia wewe uweze kujiunga na sisi hapa Zillim Partners, uweze kujiunga na sisi. Nataka nikusaidie kwa vyovyote vile biashara yako. Okay? Now, kwa hiyo kama biashara pia kama Zillim, sisi kazi yetu tuna partner na college graduates pamoja na entrepreneurs kama wewe kuanzisha na kuscale social media business kwa kutumia community growth system ambayo tumeitengeneza. Okay? Kwa hiyo kama ungependa kujiunga na sisi, kuna link hapo chini, unaweza ukabook appointment. Utaona link ya kubook appointment hapo chini. Kama unataka kuja tupige story hapa ofisini, then utabook appointment, tutakutana. Yeah. Na hapa na a few things hapa. So I have a few watu wanakujaga ofisini hapa, tunapata training, wanakuja hapa ofisini, tunafanya majadiliano, tuna strategize. So yeah, it's nice to have you guys here. All right? So now back to this. Okay? Kwa hiyo kama wewe unaona kabisa this is fit, wewe ni fit, then utakuja hapo, utafanya appointment, utabook appointment, tutakutana, then tunaweza tukaona kama una qualify. Kama una qualify then good. All right? Kwa sababu tunatafuta aina hii ya watu. Aina hii ya watu ambao wako au hii aina ya watu. All right? Okay, now kwa hiyo Zillim Digital ndo kazi yake kubwa. Sasa nataka nikupe offer leo. Sawa? Nataka nikupe offer. Na hii offer naenda kuelezea hii offer yangu ndani ya dakika 10 zinazofuata. Kwa hiyo naomba unipe dakika 10 za mwisho za hapa. Kama nimekushawishi basi kuanzisha biashara, basi wewe, na hivi vyote vinawezekana. Yaani ukiona hawa watu wote unaowaona hawa, yaani kama huyu anapata mteja mmoja, sema huyu anauza suit na suit yake moja anauza kwa labda anauza suit lakini anafanya consultation ya suit. Kukuuzia suit tuseme anakuuzia kwa shilingi tuseme 600,000 au 500,000 au 400,000, sijui gharama mimi za wateja wangu Sitakagi pia kudisclose, hata kama ningekuwa najua sitakagi kudisclose jinsi wanavyo run biashara zao, lakini strategy tunayotumia kutengenezea biashara yao ndio mimi nayo kufundisha ili na wewe uweze kutengeneza biashara yako. Lakini tuassume anauza suit moja 400,000, 500,000, 600,000. Kama faida yake tuseme ni 200,000, 300,000, ina maana kwa siku akipata mteja mmoja, tupige mahesabu hapa. Kwa siku akipata mteja mmoja, mteja mmoja tu. Kwa siku akipata mteja mmoja mara 30, hiyo ni milioni 6 kwa mwezi. Hiyo ni milioni ngapi? Milioni 6 kwa mwezi. Sasa tu, akitengeneza content vizuri, akatengeneza jinsi kisayansi, jinsi ambavyo tunafundisha au tunabidi tutengeneze content, then inabidi iwe zaidi ya hii. Ina maana tukirudi kwenye mtandao wake, mimi nikaangalia content zake, nature ya content zake, nikaangalia views, nikaangalia conversion rates pale, naweza nikajua anatengeneza hii ni pesa ndogo sana. Hii ni pesa ndogo sana. Pesa ndogo sana hii. Okay? So labda kama hafuati vile ambavyo nimemfundisha. Okay? So lakini hawa ni some of my biggest clients na ni watu ambao natamani sana pia utengeneze biashara kama ya kwao. Alright? Huyu account yake original ina followers sasa hivi 30K, 30,000. Ngoja nikuoneshe. Okay. Huyu hapa. Okay? Umeona account yake iko optimized kabisa vizuri. Mwanangu kabisa wa nguvu ile pale. Okay? So ukiangalia hapo na hawa followers, nani muda mchache uliopita alikuwa na followers 20,000 mwezi uliopita, sasa hivi 30,000 kwa kutumia system ambayo tumetengeneza. Now nataka nikuelezee hii offer. So I want to take some time hapa nikuelezee hii offer, jinsi ambavyo nimetengeneza hii program ambayo inaweza ikakusaidia wewe kulaunch biashara yako ya social media ndani ya siku 30. Ndani ya siku 30 una launch your social media business in 30 days. Hii ndio title ya offer yetu. Okay? Launch your social media business in 30 days or less, even hata kama hujawahi kuanzisha biashara before. Sawa. Target audience yetu ni kijana mwenye ubunifu au ujuzi ambaye anatafuta kuanzisha biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii na kutengeneza social media based business. So kitu ambacho utapata kwenye hii offer ni vitu vifuatavyo. Sawa. Cha kwanza utapata step by step social media masterclass. Utapata masterclass kutoka kwangu ambayo ni detailed, easy to follow course ambayo ipo kwa Kiswahili, specifically designed kwa ajili ya wewe beginner. Na module ambazo utakutana nazo kwenye hii masterclass ni jinsi ya kuanzisha na jinsi ya kuchagua profitable niche kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ya kuseti mitandao yako ya kijamii ya Instagram pamoja na WhatsApp business, kwa sababu tumesema ni muhimu, jinsi ya kutengeneza content, irresistible content, content ambazo zitavutia wateja wako. Sawa, utajifunza free tools, jinsi ya kutumia free tools za kudesign na kuedit na kupost kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Lakini pia utapata proven strategies za kupata mteja wako wa kwanza ndani ya siku 30. Okay? Lakini pia utajifunza jinsi ya kufunga mauzo kwa kutumia WhatsApp business, jinsi ya kupata wateja kwenye WhatsApp na kuwauzia na kuwashawishi hao wateja waweze kununua kutoka kwako. Thamani ya hii masterclass ni shilingi 1,400,000. Okay? So wateja wote ambao wanataka kuattend hii masterclass huwa wana qualify kupata hii masterclass kwa 1,400,000. Lakini mimi kwenye kupitia hii program, obviously sio kwamba utalipa hii pesa, lakini this is the value of the program. Okay? Sasa ukijiunga kwenye hii program ya wiki 6, ukijiunga kwenye hii program, sawa? Ukijiunga kwenye hii program utapata bonus zifuatazo, utapata vitu vifuatavyo. Cha kwanza, utapata done for you business setup templates. Okay? Kwa ajili ya biashara yako tutakutengenezea templates kwa ajili ya bio zako za, sorry, baadhi kwa ajili ya bio yako ya Instagram, kwa ajili ya design za post zako za mitandao ya kijamii, kwa ajili ya caption, okay? Caption zako, kwa ajili ya WhatsApp business messages. Zile message unazo wateja wanakuja kutafuta, unatumia message gani? Utapata templates za kutumia kwa ajili ya kutengeneza na wewe kwa ajili ya biashara yako. Okay? Lakini pia utapata 30 day Social media content calendar ili ujue exactly cha kupost na lini. Kwa hizo siku 30 kwenye program utapata kujua unapost nini, lini, wapi, kwa nini, saa ngapi. Vyote hivi utajua. Okay? Utapata hii social media content calendar. Kingine utakachokipata ni utapata sales script kwa ajili ya messaging potential clients kwenye mitandao ya kijamii, hiyo WhatsApp pamoja na Instagram au mtandao wa kwako ambao utaona unabidi utumie. Sawa. Kwa hiyo hizi done for you business setup templates thamani yake ni 1,300,000. Kwa sababu wateja wetu watu wengine mtandaoni au wafanyabiashara wakitutafuta wanataka tuwatengenezee hizi templates, tunawachaji 1,300,000. Okay? Yaani ukija ofisini na changamoto yako ni unahitaji hizi templates, then gharama utakayotoa kwa ajili ya kupata hizi templates zote, solutions hizi ni 1,300,000. Okay? Lakini wewe utazipata kwenye hii program. Cha tatu ni utapata one on one strategy session na mimi hapa Elius Kamuhangire, ambayo thamani yake ni shilingi 250,000. Kwa hiyo watu ambao wanakujaga ofisini kwa ajili ya appointment, hii ndo gharama ya appointment. Ukija ofisini kwangu, then tunakaa, tunapiga story, tuna strategize, tunajua biashara yako, unapata personalized consultation ambapo nitakupitisha through specific business idea yako ambayo uko nayo na kuelezea strategy yako ya moja kwa moja ambayo tutatumia kwa ajili ya kutangaza biashara yako na kusaidia wewe kutengeneza hiyo business model yako. Okay? Thamani ya hii session ni shilingi 250,000. Okay? Kwa hiyo ukija kwenye hii session utapata actionable steps za kupata wateja haraka. Sawa? Kuelezea hatua kwa hatua kitu cha kufanya kuweza kupata wateja haraka. Okay? Alright. Kitu cha nne utakachokipata kwenye hii program ni utapata weekly group coaching calls ambazo thamani yake ni shilingi 200,000. Utapata kujiunga kwenye private group letu ambalo hiyo group letu la wafanyabiashara wengine kutokana, yani kwa sababu tuna magroup tofauti tofauti ya wafanyabiashara tofauti tofauti, watu makundi tofauti tofauti, segments tofauti za wafanyabiashara kutokana na changamoto, kutokana na muda ambao wapo kwenye program. Na wewe utakuwa na baadhi ya watu ambao utajifunza pamoja nao wanaoanzisha biashara kama wewe. Kwa hiyo utapata access ya live Q&A sessions ambazo zitakuwepo kila wiki, ambapo tutadiscuss pamoja common challenges na strategies za kutumia, lakini pia utapata kuona wafanyabiashara wengine ambavyo wanatumia strategies, jinsi ambavyo wanafanikiwa. Okay? Lakini pia utapata accountability kuensure kwamba kila kitu ambacho tumesema unaenda kukifanya, tunahakikisha unakifanya, kuhakikisha umestay on track. Kumbuka, discipline is universal ingredient. Lazima tuhakikishe kwamba kila kitu tunakifanya. Lazima discipline inatusaidia kuwa consistent kwenye kupata matokeo. Kwenye kitu tunachokifanya ili tuweze kupata matokeo mazuri. Okay? Sasa ukijiunga pia, sawa, utapata private WhatsApp group support. Utapata lifetime access na private group support kwa ajili ya kupata support kutoka kwangu mimi pamoja na members wengine wa hii program au hii course, na pia utaweza kuuliza maswali yote unayotaka na kupata feedback ya moja kwa moja pale ambapo utakuwa unahitaji msaada kuhusu biashara yako na kuhusu maendeleo ya biashara yako, content ideas pamoja na marketing strategies. Ukiwa na changamoto yoyote, then hivyo. Lakini pia hii society nzima ya hawa wafanyabiashara ambao tuko nao kwenye hizi programs, tunajua namna ya kusaidiana mtandaoni kuweza kutangaziana biashara kwa kusaidiana kuweza kupost biashara za marafiki zetu kwenye story, kupost biashara, kurepost content zetu kama ni maeneo ambayo inahitaji post, kushare kama Facebook na Twitter, maeneo ambayo yanahitaji kushare content kwa ajili ya watu, marafiki na nini, tunawapatia wateja marafiki zetu ambao wapo kwenye program. Sasa thamani ya hizi private groups, kwa mfano ukitaka kujiunga na hii private group, wafanyabiashara ambao wanakuja hapa na wanahitaji kujiunga na private groups, then thamani ya hizi private groups ni kiingilio ni shilingi 150,000 kujiunga kwenye hizi private groups. Lakini wewe ukiwa kwenye program then utapata access na hizi private groups. Kitu cha mwisho ni kwamba utapata 30 day money back guarantee. Sasa kila kitu ambacho tutakifanya, ukikifuata kila hatua, yani ukifuata kila kitu kwa kila hatua, na usipate mteja wako wa kwanza au ukaona kabisa hii program haikufai, basi mimi nakurudishia pesa yako, 100% ya pesa yako.
Na sikuulizi hata swali. Kwa hiyo technically hauna cha kupoteza ukijiunga na hii program yetu. Okay? Now, kwa wale ambao mtajiunga kabla huu mwaka haujaisha, mtapata bonus hizi zifuatazo hizi. Okay? Kwa wale ambao mtajiunga kwenye hii program kabla huu mwaka haujaisha, mtapata bonus zifuatazo. Bonus ya kwanza, mtapata Ultimate WhatsApp Sales and Marketing Guide. Mtapata training ambayo itawaonyesha jinsi ya kufanya sales na marketing ndani ya WhatsApp. Kwa hiyo utajifunza exact scripts na strategies za kutumia kwa ajili ya kuuza WhatsApp na ku close deals ndani ya WhatsApp na kufanya follow up na clients. Cha pili utakachokipata ni utapata Instagram Growth Masterclass ambayo thamani yake ni shilingi 1,120,000. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuattend ile masterclass bila kuwa kwenye program, then hiyo ndo gharama ambayo watabidi walipe kujiunga na program yetu. Utajifunza jinsi ya kugrow biashara yako, followers wako organically ndani ya Instagram na kuwabadilisha hao kuwa wateja ndani ya siku 30 kwa Instagram. Sasa hivi tunavyovifundisha vyote ni special, lakini hii hapa ni special zaidi. Kwa hiyo wale wote ambao mtajiunga kwenye hii program mtapata hii masterclass. Na bonus ya tatu mtapata access to Zillim Digital Marketing Awards. Hizi zitakuwa ni tuzo ambazo sisi kama Zillim community tumejipanga kwamba tunatamani tuwe tunapeana tuzo kutokana na biashara ambavyo tunafanya, tunashindanishana mle ndani ya community na kukutana maeneo, kufanya sherehe na vitu kama hizo. Unajua vile vitu ambavyo tunapenda kufanya. Sisi ni vijana. Kitokea una wafanyabiashara wengine au marafiki wengine ambao mnafanya wote biashara, then ni vizuri sana mkikutana, mkipiga story, mkipeana tuzo, mkipeana motivation na vitu kama hizo. Kwa hiyo ukiangalia hapa, thamani ya hii program ni shilingi 4,550,000. Of course hautalipa hii, lakini kiingilio cha wewe kwenye hii program ni shilingi 499,000 peke yake. Sawa? Shilingi 499,000. Sasa kwa nini hii ofa? Kwa nini hii ofa? Hii ofa cha kwanza ni very affordable. Kwa shilingi 499,000, mtu ambaye labda hauna ajira au hauna biashara unapata access na tools zote zenye thamani ya zaidi ya milioni 4. Sawa? Lakini pia ni low risk. Ndani ya siku 30 ukiona kabisa kwamba bana mimi hii kitu sitaki, hainifai tena, hainisaidii chochote, basi hata kama ukiamua basi mimi sitaki, sijapata mteja. Yeah. Sana sana waga tunafanya kazi na wewe mpaka tuhakikishe umepata mteja. Lakini pia ukisema basi hutaki, basi ukifuata kile kitu ambacho umefanya na ukaona hakijafanya kazi, unapata money back guarantee. Lakini pia unapata fast results. Ndani ya siku 30 unabidi uwe ushapata mteja wako wa kwanza wa biashara yako. Tukisha launch biashara yako ndani ya siku 30. Sawa? Kwa hiyo ndani ya siku 30 unaweza ukawa ushaanza kuona matokeo. Lakini pia unapata support, unapata one on one session. Lakini pia unapata one on one session na mimi, unapata weekly coaching calls kwa kipindi chote hicho. Lakini pia unapata WhatsApp support group ambayo inakuensure kwamba haubaki nyuma kwenye biashara yako. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba sisi kama community tunakusupport mpaka unatimiza ndoto zako. Lakini pia unapata limited time bonus kama hizi. Kwa hiyo kwa hii gharama yote it's very cheap. Lakini pia unapata lifetime access na kila kitu ambacho tutakuwa tunakifundisha wewe utakuwa unakipata, unapata access wa kwanza. Okay? Kitokea masterclass nyingine ambayo watu wengine utabidi wapate, then wewe utapata access wa kwanza, itakujia wa kwanza kama offer. Okay? Kwa hiyo kama upo tayari kujenga biashara, mimi sidhani kama unabidi usubiri, kwa sababu huu ni wakati mzuri, na kadri muda unavyoenda vitu vipya vinaibuka. Sawa? Hii offer ipo limited time. Baada ya huu muda kuisha, then utakuwa hauna nafasi kabisa kupata hii program. Lakini kumbuka nikwambia tunataka tujenge biashara 100 tu. Na kama tunataka tujenge biashara 100 na mpaka sasa hivi tushajenga biashara 40, ina maana zimebaki nafasi 60 peke yake. Na hizi nafasi 60 zikijaa, then tutakuwa hatuwezi kupokea watu, kwa sababu hizi biashara nyingine ambazo tutazitengeneza zitakuwa zinatuingizia pesa. Okay? Kwa hiyo itakuwa hakuna need Ya kuanza kupata watu wa kuwafundisha au kutafuta partners wapya. Okay? Kwa hiyo leo unaweza kujiunga kwenye hii program kwa shilingi 499,000. Kama unataka kujiunga basi nitakuachia link ipo kwenye description. Click hiyo link, jaza form, fanya malipo, then utaanza program straight away. Kama unaangalia hii video baadaye, basi ujue program imekwisha kuanza. Kwa hiyo hauna cha kupoteza. Ndani ya siku 90 unapata garanti yako kabisa. Na ndani ya siku 90 biashara yako isipofanya kazi, kama tukiendelea kufanya kazi, ndani ya siku 90 biashara yako isipofanya kazi, mimi nafanya kazi na wewe mpaka nihakikishe kwamba umepata mteja ndani ya siku 90. Yani kwa kipindi chote, yani baada ya siku 90 biashara yako haijapata wateja, mimi nafanya kazi na wewe, nakaa chini na wewe usiku kucha mpaka tuhakikishe biashara yako imepata wateja. Okay? Kwa hiyo kama upo tayari sasa kujenga biashara yako, okay? Basi this is going to be helpful to you. Lakini kuna watu wengine ambao watatamani sana kufanya kazi zaidi na mimi. Kwa hiyo huu ni muda mzuri wa kukushawishi au wa kukutangazia. Ukijiunga leo utakuwa zillim partner, utakuwa partner wetu, utakuwa zillim partner, na ukiwa zillim partner utapata kujifunza kila kitu kuhusu social media business creation na kupata access na systems zetu za kuanzisha biashara. Kwa hiyo utajifunza strategy, utajifunza content creation, utajifunza kila kitu kuhusu listening na social engagement systems, utajifunza jinsi ya kufanya course creation, kutengeneza course kama na wewe una kitu cha kufundisha mtandaoni ili uweze kuuza mtandaoni. Utajifunza digital product and info product masterclass kama unataka kubadilisha ujuzi wako kuwa kitu ambacho unakiuza mtandaoni, kama ukijiunga sasa hivi. Lakini sasa kuna wale wengine ambao wangetamani kufanya kazi zaidi. Tunaweza tukafanya business setup partnership, yani tukajenga wote hiyo biashara yako. Kwa hiyo wale wote ambao mnataka mpartner na mimi tujenge hiyo biashara na kujenga na kushare profits na vitu kama hizo, then kiingilio kwenye hizo programs za kujenga biashara pamoja ni 1,495,000. Okay? Yani tunajenga biashara kubwa ambayo inakutengenezea pesa zaidi. Lakini ili tufanye setup na vitu kama hizo, kwa sababu nina team, I have a team ambayo tunafanya wote, tunatengeneza content, tunafanya kila kitu. Wewe kazi yako inakuwa ni kupost hizo content. Shilingi 1,495,000 tu. Lakini kwa wale ambao wanataka done for you service, sawa? Wale ambao wanataka done for you service, nina kikao saa 10, nina appointment saa 10. Yeah. Wale ambao wanataka tufanye done for you service, yani kwamba wale ambao mnataka niwatengenezee biashara yako, nikujengee biashara kuanzia sifuri mpaka biashara ianze kufanya kazi na ipate wateja mpaka ianze kuingiza pesa. Sawa? Shilingi 4,950,000. Okay? Kwa hiyo kwa wale lakini that's kama unataka tutengeneze hiyo biashara. Lakini kwa leo offer ambayo iko mezani ni kwa wewe ambaye unataka kujifunza na kuwa partner kwenye hizo biashara 100 ambazo tunataka tutengeneze. Kama unataka biashara tukusaidie tukufundishe utengeneze biashara yako, basi ujiunge kwenye hii program kwa shilingi 499,000. Na hapa nimeandika laki, nimesahau nne, lakini 499,000. Basi. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na sisi, nakukaribisha sana. Link ipo hapo kwenye description. Click hiyo link, utajaza form, basi utajiunga na sisi. Utaklik hiyo link, itakuleta WhatsApp, tutapiga story, then tutaweza kuproceed na utaweza kujiunga kwenye hizi programs. Kama una swali, acha swali kwenye comments, na nashukuru sana kwa kuangalia hii video, na nahisi utakuwa umejifunza kitu. Basi nielezee kwenye comments ulichojifunza, cha kwanza. Cha pili, naomba ushare hii video na rafiki yako yoyote ambaye ni kijana wa rika letu. Naomba ushare hii video na kijana ambaye ni rika letu. Okay? Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Share hii video na marafiki zako wa O level, share hii video na marafiki zako wa uliosoma nao chuo, share hii video na marafiki zako unaowafahamu ili nao waweze kujifunza, especially vitu vyote ambavyo tumeviongelea huku juu. Lakini kama ungependa kujiunga na kupata hivi vitu vyote ambavyo hii offer packed yote, social media masterclass, tutapata tuta set up biashara pamoja na kupata strategy na kila kitu, then nakuachia hiyo link, click kwenye hiyo link, jiunge na sisi na tutaonana hivi punde. Karibu sana.